Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguruni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya neno.
Let us pray for the word of God.
Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, umetuleta mbali na karibu, kwa sababu ni siku ambayo Mungu uliiandaa kwa ajili yetu.
Father, we thank you for the word because it is a day that you created for us.
Wewe umesema kila siku ni mpya machoni pako.
For today, it's another day.
Basi tunajua hata siku ya leo Mungu rehema, tunakwenda kupokea kwa upya, maana wewe umeifanya siku hii iwe mpya kwa kila mmoja wetu.
Before you, Lord, we are the God of mercy because you made it this day to become new.
Roho Mtakatifu kamsaidia kila mmoja kulifuatilia neno hili lipate kuwa faida kwetu, katika jina lako Bwana Yesu, amen.
Help us, Holy Spirit, so that we'll get from you. In your name, Lord Jesus. Amen.
Neno ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho imani gumegume.
The word which we are learning today, it's having the head which saying, Faith Flint.
Imani gumegume.
Faith Flint.
Waebrania sura ile 11 na mstari ule wa kwanza.
Hebrews chapter 11.
Waebrania sura 11 mstari ule wa kwanza.
Hebrews chapter 11, verse 1.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of the things not to seen.
Maana ni kwamba hakuna kinachoonekana bado kwa macho ya nyama, lakini ndani ya moyo wa mtu anakuwa na hakika ya mambo anayotarajia kwamba yatatukia,
This means that nothing is being shown in this place. Within this, it is assured or the things that he is hoping for, that they will happen.
mambo anayotarajia kwamba atapokea.
The things that he is expecting that to happen, he prayed by faith, he received.
Ameomba kwa imani, anatarajia kupokea mambo ambayo bado hayaonekani, lakini anaamini kwa 100% kwamba jambo hilo ambalo bado halionekani kwa macho limekwisha kutendeka katika jina la Yesu.
Or the things that are yet not to be received, but he believes 100% this act that is waiting for, it's already been happened in the name of Jesus.
Hiyo ni imani.
That is his faith.
Lakini pia kuna neno lingine hapa, gumegume.
Also, there is another word.
Gumegume ni kitu kigumu sana, jiwe gumu sana, linaweza likaitwa jiwe la gumegume.
Flint, it's a strong thing. It's a stone which is very strong. That's why it's called the flint stone.
Tunaweza kuona katika Biblia nyakati zile za kina Yoshua,
We see in the Bible, in the time of Joshua,
kulikuwa na mawe yalikuwa yanaitwa mawe ya gumegume.
there are stones which are called flint stone.
Mawe haya ndiyo ambayo yalikuwa yanatumika kutengeneza mpaka visu vya kutahiria.
These stones were used to make knives in
Wana wa Israeli walikuwa wanatahiriwa.
the children of Israel.
Hakukuwa na visu kama hivyo ambavyo tunavijua leo vinavyotengenezwa kwa madini ya chuma, lakini kulikuwa na mawe ya gumegume, mawe magumu sana ambayo ilikuwa inaweza ikatengenezwa ukapata kisu kikali sana ambacho walikuwa wanatumia kutahiria wakati huo.
They were having these knives. These were be made by iron. These were the iron flint stones. They were built so that they become sharp, which you were using them.
Kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 3.
The book of Joshua, the book of Joshua chapter 5.
Kwa hiyo unaweza kuona mawe haya yalikuwa magumu kiasi gani.
You see this stone.
Yoshua sura ya 5 mstari wa 2 mpaka mstari wa 3.
Joshua chapter 5.
Wakati huo Bwana akamwambia Yoshua, haya, jifanyie visu vya mawe ya gumegume, watahiri tena wana wa Israeli mara ya pili.
The Lord said, and Joshua made a sharp knives and the circumcised and the children of Israel at the heel of the foreskin.
Basi Yoshua akajifanyia visu vya mawe ya gumegume, akawatahiri wana wa Israeli huko Gibea Haloti.
And this caused that Joshua did circumcise all these people and circumcise all the people that came out of Egypt that were males.
Halarahoti. Kwa hiyo tunaweza kuona haya mawe jinsi gani yalikuwa magumu, hata yakawa inatengenezwa visu,
We see these stones, how they were very strong. Even they built their knives.
yalikuwa ni mawe ya gumegume.
These were the strong stones.
Lakini sio hilo tu, hata wakati ule Mungu alipomtuma Isaya
Not only that, when God sent Prophet Isaiah,
kwenda kuwaambia watu wake, kupeleka ujumbe,
telling his people, sending the message, the scripture says,
maandiko yanasema kwamba Isaya aliukaza uso wake kama gumegume, akasema nami sitaona haya.
he looks sharp upon them as a flint bird. I say that I'll never look thee down on them.
Unajua kwenda kuwaambia watu dhambi zao na maovu yao.
and telling people their sins and their wickedness.
Inabidi lazima uwe na moyo gumegume, uwe na uso gumegume ambao utakupa ujasiri wa kwenda katikati ya watu hao na
You must have a flint heart. You must have a flint heart that will give you a steadfastness and you go to these people and telling them
kuwaeleza maovu yao.
their wickedness.
Leo wako watu ambao wanashindwa kuhubiri neno la kweli kwa sababu hawana uso au hawana moyo au hawana imani gumegume.
Today, there are some people who are afraid not to preach because they don't have that heart, the courage of faith, of flint faith.
Amen. Ndio waoga, wanaogopa. Oh, sasa nikihubiri nikiwaambia watu ukweli wa maisha yao, nikihubiria watu ukweli, watanionaje?
Because of telling them people,
Watasema nini juu yangu?
because of telling them,
Itakuwaje? Lakini ukiwa na moyo gumegume, ukiwa na imani gumegume, utaihubiri injili kama ilivyo.
when you have a flint heart, when you have a faith, flint heart, you can never do it.
Isaya sura ya 50 mstari ule wa 7.
The book of Isaiah chapter 50.
Isaya sura 50 mstari wa 7.
The book of Isaiah chapter 50 verse.
Maana Bwana Mungu atanisaidia, kwa sababu hiyo sikutahayari.
For the Lord God will help me, therefore they shall I not be confounded.
Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya.
Therefore I have set my face like a flint, and I know that I shall not be ashamed.
Amen.
Amen.
Uso wake kama gumegume.
His face as a flint.
Na alifanya hivyo pia kwa Ezekiel.
He did also to Ezekiel.
Unajua manabii hawa nyakati zao zilikuwa ni nyakati ngumu sana.
These prophets, in their time, there was a very difficult time.
Watu walikuwa wamemwacha Mungu kwa mbali, na kwenda kuwaeleza ukweli ilikuwa ni kutafuta uadui.
People forsake God in afar. And telling them the truth is like seeking enmity.
Na wakati mwingine walikamatwa manabii na kutendwa mabaya kwa sababu tu waliwaambia watu ukweli.
These prophets were holding, they were done evil things. And they told people the truth.
Kwa hiyo iliwapasa kuwa na uso gumegume.
So it was sure them that
Ezekiel sura ya 3.
the book of Ezekiel chapter 3, Ezekiel chapter 3,
Ezekiel sura ya 3 mstari ule wa 8
from verse 8
mpaka mstari wa 11.
up to verse 11.
Ezekiel sura 3 mstari wa 8 mpaka mstari wa 11.
Ezekiel chapter 3.
Tazama, nimeufanya uso wako kuwa mgumu juu ya nyuso zao.
Behold, I have made their face strong against their face, and their forehead strong against their forehead.
Uso wake kuwa nini? Kuwa mgumu juu ya nyuso zao. Na kipaji cha uso, na kipaji cha uso chako kuwa kigumu juu ya vipaji vya nyuso zao.
As against their forehead.
Kama almasi ilivyo ngumu kuliko gumegume, ndivyo nilivyokufanya kipaji chako.
As an adamant harder than the flint, I have made their forehead. Fear them not, neither they dismay at their looks, though they be rebellious house.
Usiwaogope wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa nyumba ya kuasi.
Moreover, he said unto them,
Tena akaniambia, mwanadamu, maneno yangu yote nitakayokuambia yapokee moyoni mwako na kuyasikia masikio yako.
Son of man, all my words that I shall speak unto thee, receive in thine heart, and hear with thine ears.
Haya, enenda uwafikirie watu hao
And go, go thee to them of the captivity,
waliohamishwa kwa wana wa watu wako, ukaseme nao na kuambia, Bwana Mungu asema hivi, kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia.
unto the children of their people, and speak unto them, and tell them, Thus says the Lord God, wherever they shall hear, whether they shall forbear.
Watu hao wenyewe waliokuwa wanahubiriwa walikuwa na nyuso ngumu, wana mioyo migumu, na hivyo Mungu ilibidi awapeleke watumishi ambao amewaandaa.
These people themselves who were preached, they will have a strong face. They will have a heart, hard heart. And God, He sent forth His servants, who He prepared.
Wao nao wamekuwa na nyuso ngumu, wamekuwa na imani ngumu, gumegume, ili kuwakabili hao watu ambao walikuwa ni waovu nyakati zao.
They were having very strong faith. They were having faith so that they will overcome these people in their time.
Amen. Hata wakati huu tulionao wanatakiwa watumishi ambao wana mioyo gumegume, wenye nyuso gumegume, wana imani gumegume, ili watumiwe katika kizazi hichi kilichoasi, kizazi hichi kilichokwenda mbali na Mungu.
Even in the time when we are in, there are needed the servants of God who have a strong heart, who have the strong faith, who have the strong faith, so that they'll be used in this generation, which is the wicked generation. This is generation which is far from God.
Watu ambao wanasikia lakini wanajifanya kama wasikii.
The people who hear, or they don't hear the word.
Watu ambao wanasikia wanaendelea kufanya uovu.
Or the people who hear and still they're doing wickedness.
Watumishi ambao Mungu anawaweza kuwatumia nyakati hizi ni wale ambao wana nyuso gumegume, wale ambao wana imani gumegume.
The servant whom God is still using them, they must have a flint faith. They have a faith which is flint.
Hao ndio wanahitajika kuhubiri ukweli wa neno la Mungu katika nyakati tulizo nazo.
These are those who are needed to preach the truth of the word of God.
Amen.
Amen.
Kama ulivyokuwa kina Isaya, kama ulivyokuwa kina Ezekiel, kama ulivyokuwa manabii wengine ambao walikuwa wanahubiri.
As it was in the Isaiah, as it was the other prophets who they were preaching.
Nasema Mungu aliufanya kuwa na uso gumegume kama almasi ilivyo ngumu.
God made them to have the heart of faith of flint as a diamond it was strong.
Madini ya almasi sifa yake kubwa ni ugumu.
The minerals of diamond It's becoming strong.
Madini haya ni magumu sana na yanatumika madini haya kukatia vitu vigumu.
These minerals of diamonds are very strong. They are needed
Kwa mfano
to cut strong things. For example,
vioo vinakatwa kwa kisu ambacho kimepakwa almasi kidogo tu kwenye ncha yake, kidogo tu wamepaka kidogo tu.
mirror, they are cut by knives. In the end of it, they are cut by the.
Sasa kisu kile kikipitishwa kwenye kioo namna hii, kile kioo kinakatika.
If that the knife is being put,
Hivi vioo vinavyotumika kama tunavyoviona leo katika madirisha au milango, kisu chake kimepakwa almasi kidogo huku nchani, ili kwa ugumu wa almasi ilivyo itumike kata vitu vigumu.
these mirrors, as we see today, these knives, they have been shined with diamond. That's why they are very strong to be used to cut these strong things.
Lakini sio hilo tu, hata mawe, kuna mashine zile ambazo zinatumika, hata zile ambazo zinatumika kutengeneza terazo
Everything that is hard, even stones. There are machines which are used to make tiles.
kule katika vile visu, na vyenyewe vimepakwa almasi kidogo, kwa hivyo inatumika kukata vitu vigumu.
In the edge corner of those knives, they are used to cut.
Sasa Biblia hapa unaweza kuona katika andiko hili anasema alimfanya kuwa na uso gumegume kama almasi ilivyo ngumu.
So the Bible here is saying this. He has made a faith to become strong.
Kwa hiyo gumegume ni kitu kigumu sana.
So it means it's flint.
Amen.
Amen.
Na utaweza kuona Mungu anapotuokoa anataka tuwe na imani ya gumegume, imani isiyotetereka, imani isiyobabaishwa na jambo lolote lile, kwamba mtu umelisikia neno lile, neno unaliamini na imani yako inakuwa ni kama gumegume.
So we might see how God, when He saved us, He wants us to have faith of flint. The flint faith. The faith which is having a flint without no worries. When you believe the word and having your faith which is light in the flint, nobody will move you in the truth which the word you hit.
Hakuna mtu anaweza kukuhamisha katika kweli ya neno hilo ambalo umelisikia, na hivyo imani yako inakuwa ni gumegume.
That means, therefore, your faith is becoming flint.
Bwana anahitaji nyakati tulizo nazo, nyakati hizi za uovu, nyakati hizi ambazo
Lord need at us at this time, at this wicked time, and also at this time when the world is going astray
dunia inakwenda tofauti na neno la Mungu.
with the word of God.
Wale watu ambao watakuwa na imani gumegume, hao ndio ambao wataweza kushinda nyakati hizi.
All those people who are having a flint faith, they are being overcome.
Lakini watu wenye moyo wa kusitasita, watu ambao wanajadili jadili maagizo ya Mungu, watu wanaosikiliza maoni ya wengine
But the people were having a flint heart, the people who are still resting at the instruction of God, and the people who are thinking about others' opinion,
na maoni yale yakawatoa katika lile neno la kweli walilolisikia,
and the opinion removing them from the truth of the word of God.
katika nyakati hizi itakuwa ni ngumu sana.
In this time, it is very difficult.
Utaweza kuona jinsi ambavyo wakati mwingine Mungu anawabadilisha watu majina,
We might see in this time when God transformed the names, because these names and the purpose of that person is having, his name doesn't go with the ministry that he's been called for, oh, the work that God has called him.
kwa sababu majina hayo na kusudi alilo nalo juu ya mtu mhusika, jina lake haliendani huenda na huduma aliyoitiwa au kazi ambayo Mungu amemwitia. Na hivyo wakati mwingine Mungu anabadilisha hata jina la mtu.
Some other time, God
Mungu alibadilisha jina la Simoni Petro,
is changing the name of Simon Peter, and said, you will never be called Simon again.
akamwambia wewe hutaitwa Simoni tena, utaitwa Kefa au Petro.
You're called Kepha or Peter.
Kefa ni jina la Kiaramu, lakini maana yake, tafsiri yake ni ile ile sawa na Petro ambaye ni Kiyunani, maana yake ni jiwe au mwamba.
Kepha, it's a cursed name. The meaning of it, which is Petra, meaning it means stone or the pillar.
Akamwambia wewe hutaitwa Simoni, utaitwa Kefa au Petro, maana kwamba utakuwa jiwe, utakuwa gumegume.
You will never call Simon. You're called Kepha or Peter, and then you'll be called stone, and you'll become a flint stone.
Huduma yako, kazi, wito unaokuitia wewe, utakuwa ni mtu gumegume, hutakuwa mlaini mlaini.
And your ministry and the calling, you'll be a flint person. You'll never be a weak person.
Amen. Angalia Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 12 wa 42. Yohana sura ile ya kwanza na mstari ule wa 42.
The book of John, chapter 1, from verse 42.
Hapo ni Andrea ambaye anatajwa, ambaye alimpeleka Simoni kwa Yesu.
Here is Andrea, who is took as Simon. And he brought him to Jesus.
Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa.
And when Jesus beheld him, he said, Thou art Simon the son of Jonah. Thou shalt be called Kepha, which is by the interpretation a stone.
Tafsiri yake Petro au jiwe, kitu kigumu. Amen.
Amen.
Na kwa nini Mungu alijibadilisha jina hilo?
Why? God changed this name.
Yesu alijibadilisha jina hilo kwa sababu huyu Petro kuna kitu maalum ambacho Bwana alikuwa amemwitia, na hivyo ilibidi jina lake asiitwe tena Simoni, aitwe jiwe au mwamba, au ni mtu gumegume.
Jesus changed this name because this Peter, he was having a very special thing. That's why his name, he should not be called Simon. He called Kepha, or the stone, or Or a person with flint.
Awe na imani iliyo gumegume, kwa sababu alikuwa amebeba huduma kubwa ya Injili.
He should have a faith which is flint because he was carrying a very big ministry.
Angalia Mathayo sura ya 16 mstari wa 18.
Look at the book of Matthew. Matthew chapter 16.
Kitabu cha Mathayo sura ile 16 na mstari ule wa 18.
Matthew 16, 18.
Hapo Yesu anamwambia Petro sasa, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
And Jesus saying, and I say also unto thee, thou art Peter, upon this rock I'll build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Haleluya! Huyu aliyekuwa Simoni sasa ni Petro, anaambiwa kwamba wewe ndiyo Petro, na juu ya huu mwamba wewe ni gumegume, wewe ni jiwe.
This one who was Simon now is Peter, and said, you are Peter, and this upon this stone, you are stone.
Sasa juu ya huu mwamba nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Upon this stone I will build a rock, and the gates of hell shall never prevail.
Yule aliyekuwa Simoni sasa amekuwa ni Petro, amekuwa ni Kefa, ni jiwe, ni gumegume.
This is called Simon. Now is Peter. Now he's stone. That is flint.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Sasa hatuwezi kuvishinda vita vyetu vinavyotukabili kiroho, wala hatuwezi kumtumikia Mungu kama hatuna imani gumegume.
Now, we cannot overcome these things with the Spirit. Or we can't serve God if we don't have faith. What do you faith flint?
Leo watu wengi imani zao ni nyoronyoro sana sana.
Today, so many people, their faith is very weak. Their faith is very weak.
Ndio maana watu wengi wakiokoka wanaacha imani, hawaendelei katika imani.
That's why so many people, when they are born again, they never go prosper.
Wanapokutana na majaribu, wanapokutana na mambo magumu kidogo, wanaacha imani, wanaacha imani kwa sababu tuna imani mlenda, hatuna imani gumegume.
They just face temptation. They just wake up. They faith. They leave the faith. Because we have the faith.
Ningeweza kuiita imani hiyo kwamba ni imani mlenda, tofauti sana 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 na wenzetu waliotutangulia.
We don't have that flint faith. That means the weak faith. Different than the people who were ahead of us.
Kwa mfano, unaweza kumwangalia Paulo.
For example, you go look at the Paul, this Paul, who was apostle, how he wrestled with faith when he faced difficulty, when he passed some trials which are very difficult.
Paulo huyu ambaye alikuwa ni Paulo mtume, jinsi ambavyo aliweza kuishindania imani alipokabiliana na mambo magumu, akapita katika mapito magumu sana Paulo. Lakini Paulo hakuiacha imani, hakumwacha Yesu, hakurudi nyuma, kama jinsi ambavyo leo watu wengi ukitana na mambo kidogo, shida kidogo tu hivi tayari humwoni kanisani, alikuwa na hudumu kwaya, humwoni tena kwenye kwaya, alikuwa anakuja maombi, humwoni tena maombi.
And still Paul, he never forsake the faith. He never forsake Jesus. He never turned back. But it's not like today. So many people, they have a little problem. They will never see him at church. You'll never see him minister at the choir. He came for the prayer. You never see them in prayer.
Hiyo ni imani mlenda.
That's why it's a very weak faith.
Nasema hiyo ni imani mlenda, imani gumegume ambayo Mungu anahitaji tuwe nayo, imani gumegume ambayo hiyo ndiyo itakayokuwa juu ya watu watakaoshinda.
I'm telling you, that's a very weak faith. That flint faith. If God wants you to have it, God wants you to have you a flint faith. It's upon the people who are overcomers.
Hii imani inamfanya mtu kuwa thabiti pasipo kuyumbayumba.
It makes the person to become strong.
Amen.
Amen.
Ndio maana tunaweza kuona Paulo alipita katika mambo mengi magumu, lakini hakurudi nyuma.
When you look Paul, he passed through a lot of things, and still he never turned back.
Paulo alipigwa, Paulo aliteswa, Paulo alipita katika mambo mengi, na tafsiri yake haikuwa kwamba Mungu amemwacha, kama jinsi ambavyo leo watu ni wepesi sana wakikutana na shida mara moja, Bwana ameniacha, sasa kama ameniacha yananipata yananipata, basi wewe imani yako ni mlenda.
He was struck, he was tormented. He passed through a lot of things. The meaning of it that God not forsake him. This like do today. That's why you meet when people, they say the Lord is forsaking me. They're getting me to this because of this. Your faith is very weak.
Kumbuka maandiko yanasema kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
The scripture said we must become as God with a lot of affliction.
Amen. Nani amesema kwamba tutaingia mbinguni kwa mtelemko?
Who said we will enter in heaven as a weak?
Nani aliyekudanganya kwamba mbinguni ni kama tu yani
He said in heaven, it's like
wewe unatembea tu kwa raha mustarehe namna hiyo?
you just walk slowly when you go to, you just relax.
Shetani yuko wapi?
Where is the devil?
Yeye anafanya kazi gani?
What does he do?
Yeye aliye adui yetu, yeye aliye mshindani wetu, yeye aletaye vizuizi, yeye ambaye kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu, atakuwa anafanya nini?
He that is our enemy. He that is our wrestler. He that is coming and destroying and killing. What will he do?
Akuache wewe uingie katika mbingu ambayo yeye mwenyewe ameambia kwamba hataingia huko, lakini anaitazamia hukumu ya moto milele.
If you want to enter in that heavens and see nobody will enter in that place, in that everlasting fire.
Haitakuwa rahisi. Kwa hiyo kutakuwa na vipingamizi na vizuizi vya namna nyingi mno, lakini yeye atakayekuwa na imani, imani ile ambayo Kristo Yesu alikusudia tuwe nayo,
It's not going to be simple. There are going to be a lot of problems. He that is having faith, that is having with Jesus,
imani gumegume,
a very flint faith.
watu wa namna hiyo wakati wote wanaibuka washindi.
This kind of people, they always become victorious.
Watu wa namna hiyo wakati wote wanashinda katika jina la Yesu.
These people, all the time they are victorious in the name of Jesus.
Wakorinto wa pili sura 11 mstari wa 23 mpaka 27.
2 Corinthians chapter 11.
Wakorinto wa pili sura 11 mstari wa 23 mpaka mstari wa 27.
2 Corinthians chapter 11,
Tumwangalie hapo Paulo mtume akielezea mapito aliyoyapita Lakini kwa vile jinsi alivyokuwa na imani gumegume, hakutetereka.
verse 23 up to 27. Let us look at All the trial that he passed through, he never come down.
Bado aliendelea kumtumikia Mungu.
He still served God.
Bado aliendelea na wokovu.
He's still on salvation and still preaching Christ.
Bado aliendelea kumhubiri Kristo. Hakuacha kwa sababu ya mambo yaliyompata.
He never forsaken for the things.
Mstari wa 23 mpaka 27 Wakorintho wa pili sura 11.
From verse 23 up to 27.
Wao ni wahudumu wa Kristo.
Are they ministers of Christ?
Nasema kiwazimu.
I speak as a fool.
Anavyosema, ninanena kiwazimu.
I speak as a fool.
Mimi ni zaidi.
I am more in the labors, more than abundant.
Katika taabu kuzidi sana. Katika vifungo kuzidi sana.
In stripes above measures, in prison more frequently, in death often.
Katika mapigo kupita kiasi. Katika mauti mara nyingi.
Death often.
Leo watu wanapokuwa wanakabiliwa na mauti, tunaingiwa na hofu na woga.
Today, when the people face death, they have fear and trembling.
Kumbuka waliotutangulia wanasema walipita katika hatari ya mauti mara nyingi.
Remember, those who were ahead of us, they passed through dangers so many times.
Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja.
For example, Jews 5 times received 40 stripes.
Mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi.
Thrice were beaten with rods. Once was I stoned. Thrice I suffered shipwreck. And night and day I have been in the deep.
Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito,
In the journeying often, I perilous of water, in the perilous of robbers, in the perilous in the mine own countrymen, in the perilous of heaven, in the perilous of the city, in the perilous of the wilderness, in the perilous in the sea, in the perilous among the false brethren, in the weariness and painful, in watching often, am hunger and thirsty, in fasting often, in cold and in darkness,
hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi. Leo tunashindwa kukesha kwenye maombi. Paulo mtume anasema yeye katika kukesha mara nyingi sana, katika njaa.
in hunger.
Wewe unasema unapita kwenye njaa, umepatwa na njaa, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi.
Are you passing hunger? In hunger, in thirsty, in fasting often, in cold and darkness.
Mtu huyu imani yake ilikuwa ni gumegume, na anasimama hapa anatueleza, yeye anakuwa ni shahidi jinsi ambavyo amepita katika mambo magumu, amekabiliana na mambo magumu.
This person, his faith was flint. He stood here and telling us, he is the witness, how he passed through this, how he overcome so many things.
Si kwamba Mungu alimwacha, si kwamba alitenda dhambi, la hasha, lakini hivi ni vita ambavyo hakuwa na budi kukabiliana navyo, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu aliyeokoka.
God never forsaken. God never forsaken. These are wars. He must work with him because he was the person with born again.
Mwanzo kabla ya yote alikuwa anamtumikia shetani kama jinsi ambavyo wote tulikuwa hivyo.
Before he was having this,
Hatimaye akageuka, akageuzwa na Kristo, akafanywa kuwa mtumishi wa Mungu, na sasa adui akawa anakabiliana naye.
later on he become the servant of God, and he become that place.
Hayo bado hayakumfanya Paulo mtume aache imani.
What he did, Paul the apostle to faith.
Bado hayo hayakumfanya Paulo mtume aanze kunungunika.
That did not make him to become stumbling.
Bado hayakumfanya Paulo aache kutumika, akaendelea kumtumikia Mungu hivyo hivyo.
That thing did not make him to be used. And he continued serving God.
Mtu huyu alikuwa na imani gumegume.
This person was having a flint faith.
Mtu huyu alikuwa na imani gumegume.
This person was having a flint faith.
Hata mahali pengine anasema ni jambo gani litakalonitenga na upendo wa Kristo?
In other place, what act would they separate me with the love of Christ?
Ni nini? Amekwisha kumjua Mungu.
He knows God.
Jambo gani? Jaribu gani?
Which act or which problem or which word?
Neno gani lililo gumu? Ni nini kitakachotoa katika upendo wa Kristo?
What will separate me with the love of Christ?
Ni jambo gani?
What?
Warumi sura ile ya 8.
Romans
Warumi sura ya 8 mstari wa 35 mpaka 39.
chapter 8.
Warumi sura ya 8 mstari wa 35 mpaka mstari ule wa 39.
Romans chapter 8 from verse 35 up to 39.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Who shall separate us from the love of Christ?
Huyo ni Paulo, mtu mwenye imani gumegume.
Shall tribulation? This is the person with a flint faith.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Who shall separate us from the love of Christ?
Je, ni dhiki au shida?
Tribulation or distress?
Dhiki gani? Yeye haioni.
Which kind of tribulation?
Shida gani?
Which kind of problem?
Haioni Paulo mtume, ambayo itamtoa kwenye imani, haioni.
That Apostle Paul did not see. He doesn't see.
Haioni.
He doesn't see it.
Je, ni dhiki
Who said tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or sword?
au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
As it is written, for thy sake we are killed all the day long. We are counted as sheep for the slaughter.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda.
Nay, in all these things we are more than a conqueror through him that loved us.
Haleluya!
Amen.
Hayo ni maneno ya mtu mwenye imani gumegume, kwamba njaa haiwezi kunitoa kwenye imani, Kwamba kiu haiwezi kumfanya akamwacha Yesu.
These are the words of the person with faith. I said, famine will never take me away. I say thirsting will never leave me.
Kwamba ni magonjwa hayawezi kumtoa kwenye imani.
It might be disease that will never remove me from sin.
Tatizo lolote lile haliwezi kumtoa kwenye utumishi katika jina la Yesu.
And all things, it will never remove me from the God in the name of Jesus.
Bado anasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda katika jina la Yesu aliye hai.
And it is saying, we are becoming more than a conqueror. He that he loves us in the name of Jesus who's alive.
Leo kuna watu wengi sana wameiacha imani.
Today there are so many people, they have forsaken faith.
Ukimuuliza, oh, unajua mimi yani nilikuwa sina hela ya kula kabisa, yani nilikuwa ni njaa.
If you ask them, they will say, you know, I didn't have the money of eating. I was like this a year, I was sick.
Ukimwendea akwambia, oh, yani mimi niliugua. Lakini wapendwa, yani nimeumwa hapa, kuna hata mpendwa mmoja aliyekuja kuniangalia.
I'm saying, beloved, there is no any beloved who came and visited me.
Yani mimi nimevunjika moyo kabisa, sioni hata ni kwa jinsi gani mimi nitakuja kanisani.
I was down depressed. I don't see anyone to come to church.
Wewe imani yako ni mlenda.
Your faith is weak.
Wewe imani yako ni mlenda.
Your faith is weak.
Hivi unafikiri umeokoka kwa ajili ya mtu fulani?
Do you think you are saved because of someone?
Umeokoka kwa ajili ya mtu fulani?
Are you saved because of someone?
Wewe umeokoka kwa ajili yako wewe mwenyewe.
You are saved because of yourself.
Na kama umeokoka kwa ajili yako mwenyewe, usimwangalie mtu mwingine kwamba yeye anavyoenenda itakufanya wewe uache imani.
Even if you are saved because of someone, don't look at anyone else who as the way he weighs and that you will take away from your faith.
No. Paulo mtume hakuwa hivyo.
Paul the apostle, it wasn't like that.
Alipita katika njaa, alipita katika uchi, alipita katika mapigo, aliteswa, alikutana na mambo mengi mabaya, akakutana na mpaka ndugu wa uongo.
He was in nakedness. He was in a lot of trials and affliction that he faced. But he even faced the brethren, those who are alive.
Ndugu wa uongo maana yake ni kwamba alikutana na watu waliosema umeokoka, wakamtenda mabaya.
He met with people who are said they are born again, and still they did him bad.
Ndugu wa uongo, lakini bado akasimama kwenye imani,
But still, he stood in faith
bado akaendelea kumtumikia Mungu.
and still serving God.
Wewe oh, mimi sioni kwa nini niendelee na kwaya.
Oh, I'm like this. I can't continue.
Yani pale kwenye kwaya kuna watu wamenikwaza pale kwenye kwaya.
Oh, the choir here and this people, they put me.
Wewe imani yako ni mlenda.
Your faith is very weak.
Nasema hivi, imani yako wewe ni mlenda.
I'm telling you, your faith is weak.
Mtu aliye gumegume, mtu aliye gumegume, huyo ataendelea kumtumikia Mungu, ataendelea kumtumikia Bwana.
If a person is having a flint faith, that person, he will serve God. He will continue serving God.
Aliyekuambia hii kwaya, kuna mwenye kwaya hapa ni nani?
He that told you this choir is simple.
Kuna mwenye kwaya hapa?
Is there anyone with a choir?
Kila mmoja hapa anamtumikia Mungu.
Each and everyone here is serving God.
Kama unamtumikia Mungu, kwa nini ususe kwaya?
If you serve God, don't go and assist the choir.
Kwa nini ususe huduma? Oh, fulani amenikwaza.
They say this is put an obstacle.
Imani yako ni mlenda. Imani yako ni mlenda wewe.
Your faith is weak.
Mtu aliye gumegume, oh, ninawapenda watu gumegume.
He that is having a flint faith. I love those people with a flint faith.
Ninawapenda watu gumegume.
I love those people with a flint faith.
Mimi mwenyewe ni gumegume.
I myself am a flint faith.
Mimi mwenyewe ni gumegume.
I myself am a flint faith.
Ah, unajua mimi yani nimevunjika moyo kabisa.
You know, I am like this. I am depressed.
Sioni hata kwa nini niendelee kuwa kiongozi.
I don't think if I can become a leader.
Mimi naona tu niwe mtu wa kawaida.
Oh, I just want to become a normal person.
Kaa mtu wa kawaida mlenda. Huwezi kumtumikia Mungu ninayemtumikia hapa.
Remain as a weak person. And still you will never serve.
Huwezi kumtumikia Mungu ninayemtumikia hapa.
You can't serve the God I'm serving.
Huyu Mungu ninayemtumikia mimi, ninahitaji watu gumegume.
The God whom I'm serving need a person with a bare heart.
Ninahitaji watu gumegume, come on.
I need a very strong people.
Mlenda, pisha njia, watu gumegume wapite. Pisha njia, watu gumegume wapite. Amen. Sikiliza, hii mbingu ndugu yangu, ukiwa mlenda hutaingia. Wewe utabaki kuwa mtu wa hapa hapa. Utakuwa mtu wa wapi? Wa wapi? Lakini gumegume tunasafiri. Gumegume tuko njiani. Gumegume tuko njiani. Mlenda utabakia hapa hapa. Amen.
Amen.
Hatuwezi kuwa na watu wa namna hiyo.
We can't have this kind of people.
Watu ambao inabidi kila siku tu tunawapaka mafuta ya lotion.
These people, all the time, we just putting them lotion is like this and telling them, we just serve this God, my children.
Unajua, mtumikie tu huyu Mungu, mwanangu, pole, pole.
Oh, so sorry, so sorry.
Wewe hatuwezi kumtumikia Mungu kwa staili hiyo.
We can't serve God in this kind of style.
Hatuwezi kufanya kazi hii kwa staili hiyo.
We can't do this work with that kind of style.
Ifike mahala mlenda pisha njia.
It reaches a place, they move out away.
Tunapoteza muda mwingi sana kwa watu waliomlenda.
We have lost a lot of time to this kind of people.
Muda tuliobakiwa nao ni mfupi sana ndugu zangu.
The time we're having is very short.
Muda uliosalia ni mfupi.
And the time which is remaining is very short.
Huu ni muda wa kufanya kazi ya Bwana.
This is the time to do the work of God.
Sio muda wa kuanza kubembelezana.
It's not the time of pleasing people.
Wewe kama ni gumegume, unajua Mungu amekuita, songa mbele.
You have the flint faith. So just move on.
Songa mbele.
Move on.
Songa mbele katika jina la Yesu.
Move on in the name of Jesus.
Kwa sababu Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Because the Bible says, my righteous shall live by faith.
Amen.
Amen.
Ndio. Kwa hiyo tunaweza kuona katika maandiko haya Paulo mtume akisema kwamba lakini katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda.
We might see in these scriptures, as it is saying, in all these things, we are more than overcomers.
Kwa maana nimekwisha kujua. Sikiza Paulo mtume anasema nimekwisha, kwa maana nimekwisha kujua wala uzima wala hapana, kuna maneno hapa muhimu sana nimeruka.
Because I know. Because I know. Because I know. Through life, there are so many words here.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika, nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Because I know, surely, surely I know, even death, even trial, even the angels, even the with the authority, even the things they hear, even the things to come, doesn't have the authority. Even those which are due, all those who are down, anything will never separate us with the love of Jesus.
Maneno yaliyo gumegume, maneno ya gumegume, maneno ya gumegume.
Oh, these are the words of Jesus. The words of flint faith. The words of the flint faith.
Ninahitaji watu wa magumegume mahali hapa.
I need people with a flint faith.
Ninahitaji tuwe magumegume mahali hapa,
I need us with a flint faith.
kwamba hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kututenga na upendo wa nani?
Nothing that will overcome and separate us with the love of who?
Na upendo wa nani? Kwa maana nimekwisha kujua hakika.
Because I know, surely, I know surely
Leo uwe na hakika, na wewe leo uwe na uhakika
that you must be assured
ya kuwa hakuna chochote chenye uwezo wa kukutenga na upendo wa Kristo.
there is nothing that is having ability to separate you with the love.
Hata mchungaji wako asikutenge na upendo wa Kristo.
Even your pastor will never separate you with the love of Jesus.
Hata askofu wako asikutenge na upendo wa Kristo.
With the love of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Bwana atusaidie.
May God help us.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Maana tuna kizazi cha ajabu sana sasa hivi.
Because we have a very difficult generation.
Yani mimi hamjaniona, amenikwaza.
He has put in an obstacle.
Kiongozi wa kanisa nyumbani amekwaza.
I can't come to church.
Mlenda kaa pembeni.
I say, you weak faith.
Mlenda kaa pembeni.
You weak faith, stay away.
Yesu akasema makwazo hayana budi kufanya nini?
Jesus said,
Makwazo hayana budi kufanya nini?
obstacles, they must come.
Wewe makwazo yatakuja tu, hata ukitoka kanisa hili ukienda mahali pengine bado watu watakukwaza, kwa sababu dunia hii hatujawa wakamilifu na shetani yuko kila mahali.
Obstacles, they should always face. Even if the obstacles will come to you, if you go anywhere, the people still, they put an obstacle to you. Because this world, we are not righteous. The devil is everywhere.
Wangapi wanalielewa hili somo?
How many do they understand this message?
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akasema watu wangu wataishi kwa imani.
Jesus said, my people will live by faith.
Kuishi kwa imani manake ni kwamba utakuwa na imani gumegume.
Living with faith, it means you have a flint faith.
Mambo marahisi rahisi ambayo yatakuwa yanakuja kwako utayakanyaga kwa jina la Yesu.
The things which are simple, simple, you will step on them in the name of Jesus.
Utasonga mbele. Utasonga mbele.
You march forward.
Utasonga mbele.
You march forward.
Oh, unajua mtumishi, yani mimi nina matatizo mengi sana.
I say, oh, you know, servant of God, I have a lot of problems.
Hivyo una matatizo kuliko aliyokuwa nayo Paulo mtume?
Do you have a problem more than Apostle Paul?
Tujipime hapa.
You just measure yourself.
Nani ambaye hapa leo ana matatizo kuliko matatizo yaliyompata Paulo mtume?
Who is here is having problem more than the problem is having Apostle Paul?
Yuko kulinganisha naye hapa?
Is there other person?
Hayuko.
Is there there?
Huyu atasimama siku ya mwisho kama shahidi kwamba huyu mtu alipita katika magumu.
He will stood in the end time days and say, this person passed through a lot.
Kile utakalolitaja utaambia, angalia hivi.
I said, I will look this.
Nilipigwa. Haya, huyu alipigwa mara 5, mapigo kasoro 40 kasoro moja.
I said, this was beaten. He was striking so many 5 times.
Nilipigwa mawe. Haya, huyu alipigwa mawe.
For example, he said he was stoned.
Watu walikuwa gumegume. Unajua, ukijua unakokwenda, ukijua ukimjua yule uliyemwamini, watu wengine watakusumbua.
Those who have a strong flint heart. If you know where you're going, if you know where you're going and the one who called,
Watu wengine watakusumbua.
nobody will give you trouble.
Maana utakuwa unamjua unayemwamini, na tena utakuwa unamwangalia huyo maisha yako na katika kuenenda kwako kote.
Because you will know, and you'll know the life you're into.
Amen. Waebrania 10:38.
Hebrews
Waebrania 10:38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
10:38. Now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him.
Mungu afurahii.
God is not happy when we see we are on and off.
Anapotuona on off, on off, mara umekuwa baridi, umekuwa moto, upo haupo.
When we are on and off. Might I have been hot, and then I'm like this, I'm there, and well, I'm not.
Na tukifuatilia ni changamoto tu.
If we follow, it's like a challenges.
Ndugu zangu, changamoto zitakuwepo mpaka siku ya mwisho tutakapoingia kaburini, au kama Yesu atakuja kutunyakua, bado hata hapo changamoto zitakuwepo, matatizo yatakuwepo, shida zitakuwepo, kama ni njaa zitakuwepo.
Challenges are always there until the end time. When Jesus comes, even up to now, there will be going to be challenge. Problems are going to be there. The problems are going to be there. The hunger will be there.
Ndio maana ukilielewa hilo lazima ushikilie kwamba hapa mimi nimeshakumjua Kristo, chochote kinachokuja kinakuja kunitoa kwenye imani, na siiachi imani ng'o katika jina la Yesu.
If you understand that, you must hold on to this. Even I knew that this time, anything that comes, and I will never forsake in the name of Jesus.
Na Biblia inasema hivi, pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
The Bible says, without faith, we cannot please God.
Waebrania 11 mstari wa 6.
Hebrews chapter 11, verse 6.
Waebrania sura 11 mstari ule wa 6.
Hebrews chapter 11, verse 6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
But without faith, it is impossible to please him.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
For he that comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hatuwezi kumpendeza Mungu tukiwa watu wa kusita sita,
We cannot please God with the
watu wa kulialia, watu wa kunungunika.
faith of we're always crying, always lamenting.
Huyo tunaweza kusema labda ni mtoto mchanga kiroho, bado hajui mambo mengi, bado haelewi mambo mengi.
That person, it must be a very baby in spirit and face a lot of things.
Lakini na wewe ambaye umekuwa hapo kwenye imani miaka
And you that who is in faith
miaka,
for more,
tunaangalia kwenye huduma haupo, tunakutafuta kwenye maombi hauko, tunakuangalia mahali fulani hauko, una udhuru chungu mzima, maneno mengi.
we are looking on ministry, you're not there. We are seeking you on prayer. You were seeking from this place. You are having excuse of so many things.
Wewe ni mlenda.
You are a weak.
Watu gumegume katika kuishi kwao unaweza kufikiria hawana matatizo kabisa kabisa.
These people who are weak, you might see them, they don't have a problem.
Kila ukimwona anafurahi, kila ukimwona anacheka, kila ukimwona hivi, huyu
When you see them, it's like they're happy. You might ask yourself, this person, how you say he's sick?
mbona sijasikiaga anasema naumwa? Mbona sijasikiaga anasema nimeishiwa?
I never seen him asking, I'm lacking.
Mbona sijasikiaga anasema, yani analalamika? Usidhani ya kwamba hayo hayampati, yanampata sana, lakini kwa sababu ni gume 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 gume, anashindania imani aliyonayo katika jina la Yesu.
Don't think that is an impact. They always get to him because he's having a very, he always live in that kind of life.
Kuna watu ni wokovu lialia,
There are some people who are crying all the time.
wokovu lialia. Kila siku ukimsogelea tu, yani mimi, yani Bwana nisaidie, au Mungu akiweza akutumie, si nini nini.
When you come close to them, they just cry. They just, God will use you.
Wokovu lialia. Mimi wokovu wangu sio lialia.
They're always crying. They're always crying.
Nimekataa kuwa na wokovu lialia.
I stopped that to have that spirit.
Si kwamba sina shida, sikiliza.
It doesn't mean that I don't have a problem.
Si kwamba mimi sina shida.
It doesn't mean that I don't have a problem.
Sio kwamba mimi siumwi.
Doesn't mean that I don't have a problem.
Sio kwamba mimi sipatwi na njaa. Sio kwamba mimi changamoto zote unazozijua ninazipitia, lakini mimi sio lialia.
Doesn't mean that I'm not hungry. All the troubles I have passed through.
Mimi sio lialia.
I'm not crying.
Yaani
For example,
Bwana tusaidie.
may the Lord help us.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Sijui
I don't know how Apostle Paul will become today.
sisi wokovu wetu. Yaani Paulo mtume angefufuka leo akaja akalikuta kanisa hili lilivyo.
And he'll find us in this way.
Sizungumzie kanisa hili tu, yani kanisa la Mungu kwa ujumla wake lilivyo, kote kote kila mahali.
Not only this church, the way it is in general.
Akaambiwa hili ndio kanisa ambalo Yesu alilifia msalabani.
And say this, the church that Jesus died for it.
Atasema huyu Yesu ni mwingine.
He said this church, Jesus is another one.
Hii injili yenu ni nyingine kabisa hii.
This is a very another one.
Hii imani yenu ni nyingine.
This is another faith.
Maana atakumbuka yeye nyakati zao kwamba walikuwa ni watu wa namna gani, tofauti kabisa na jinsi ilivyo leo.
Because he remembered them in that time differently than the way it is today.
Sasa pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
He said, without faith, you cannot.
Unajua Mungu anatembea na watu wanaomwamini.
We know God, He loved those people who believes in Him.
Mungu anatembea na watu ambao wanampendeza. Wewe angalia, hata wakati anamchagua Daudi,
God is walking with the people who please Him. When He chose David,
awe mfalme wa Israeli, alisemaje?
He said, I have seen David the son of Jesse.
Nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu.
He that
Daudi alikuwa gumegume.
David was his faith.
Daudi alikuwa gumegume. Tutaangalia hapa. Sasa nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote.
We might see here, I have seen he that pleases my heart, he that is doing The will of my Lord.
Huyo alikuwa ni Daudi.
That was David.
Lakini kwa sababu Daudi alikuwa na imani isiyokuwa kawaida.
Because David was having faith.
Tena kijana yule tangu utoto wake anaenda kuchunga huko, anapigana na dubu na simba, na bado kesho anaendelea kuchunga.
Even in his own time, he was fighting with animals, and still other person would even do.
Angekuwa mtu mwingine amechomoka namna hii katika mashambulizi ya simba au dubu, angeombea babake, baba, mimi kuchunga basi.
He would tell his father, say, Father, I surrender.
Yaani nimekutana na dubu, yaani nimeponea chupuchupu.
He met with this bear.
Lakini Biblia inaeleza jinsi ambavyo Daudi alikuwa akiona simba au dubu amemkamata mnyama, yeye anamfuata kumpokonya.
The Bible says how David, how when they come before him, and how he overcome them.
Watapigana hapo mpaka anahakikisha kwamba amempiga yule mnyama na amemwokoa yule mnyama ambaye anamchunga.
He will fight with them until he had struggled with them. Until that animal he was taken care of.
Ilikuwa hivyo.
It wasn't like that.
Na sasa kuanzia hapo hata alipokuja kwenye mambo ya imani, Daudi alikuwa gumegume.
Even now, when he come to the things of faith, David was a flint faith.
Daudi imani yake ilikuwa ni thabiti. Na Mungu akamtumia kwa viwango vya juu sana.
David was having a flint faith. And God used him with a high levels because this person was ready pleasing the heart of God.
Kwa sababu mtu huyu tayari alikuwa anaupendeza moyo wake Bwana kwa jinsi ambavyo imani yake haikuwa ya kusitasita.
How he was having a flint faith.
Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa 22.
The book of Acts,
Matendo 13 22.
Acts chapter 13, verse 22.
Taweza kuona jinsi ambavyo
We might see
Daudi alivyokuwa mtu mwenye imani.
how David, he was a person of faith.
Na alipokwisha kumuondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote.
And when he had removed him, he raised unto them David to be their king, to whom also he gave testimony and said, I have found David, son of Jesse, a man after my own heart, which shall fulfill all my will.
Mapenzi yangu yote.
All my will.
Daudi
David,
hakuwa mtu wa kubabaika.
he wasn't a person with double minded.
Na ukipita katika Biblia utaona jinsi ambavyo mtu huyu alipata vita sana, alikutana na majaribu mengi, alipata matatizo, shida, mabaya ya kila namna yalimjia Daudi.
If you go through the Bible, you see how this person, how he faced a lot of war, how he faces of trial, how he faced a lot of problems, and still affliction of every kind.
Mara kadhaa aliponea chupuchupu kufa.
So many times he was in the mix of dying.
Alizingirwa na mauti, si mara moja, si mara mbili.
He was surrounded with death, not more than 10.
Twende katika Zaburi.
Let us go to the book of Psalms, Psalms 40,
Zaburi ya 40, tuanzie hapo mstari wa 12.
from verse 12.
Zaburi 40 mstari ule wa 12.
The book of Psalms from verse 12.
Kwa maana mabaya yasiyohesabika yamenizunguka mimi, maovu yangu yamenipata, wala siwezi kuona, yamezidi kuliko nywele za kichwa changu, na moyo wangu umeniacha.
For innumerable evils have compassed me about. My iniquities have taken hold upon me, so that I am not able to look up. They are more than the hairs of my head. Therefore my heart falleth me.
Mabaya yasiyohesabika yamefanyaje?
The innumerable evils,
Yamefanyaje? Yamemzunguka.
they are surrounding me.
Lakini hiyo haikuwa sababu ambayo ilimfanya Daudi akamwacha Mungu au akarudi nyuma.
Not only that, it wasn't the reason which made David that to forsake God, although he turned back.
La hasha.
No, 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 no.
Aliendelea na imani.
He still continued with faith.
Mabaya yamemzunguka, anaendelea na imani.
There's so many evils were surrounding him.
Samueli wa pili
2 Samuel,
sura ya 22.
verse
Samueli wa pili sura ile ya 22
2 Samuel chapter 22,
mstari wa kwanza alafu mstari wa 4 mpaka wa 7.
from verse 1.
Samueli wa pili sura 22 mstari wa kwanza alafu mstari wa 4 mpaka wa 7.
2 Samuel.
Basi Daudi akamwambia Bwana maneno ya wimbo huu
And David spoke unto the Lord
siku ile Bwana alipomwokoa mikononi mwa adui zake zote na mkononi mwa Sauli.
the words of this song of the day of the Lord that had delivered him out of the land of his enemies, out of the hand of Saul.
Mstari wa 4 mpaka wa 7.
From verse 4 up to 7.
Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu.
I will call on the Lord, who is worthy to be praised.
Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka.
So shall I be saved from my enemies.
Mawimbi ya mauti yalifanya nini?
The waves of the enemy.
Yalinizunguka. Mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
Where the waves of death compassion me, the floods of ungodliness and afraid me.
Kamba za kuzimu zilinizunguka.
The sorrow of hell compassion me, and snare death prevent me.
Mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana, naam nikamlalamikia Mungu wangu.
In my distress I call upon the Lord and cry to my God, and he heard my voice out of his temple, and my cry did enter his ears.
Naye akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Anakiri hapo
He's confessing there.
kwamba mauti ilimzunguka, alikuwa na matatizo, alikuwa na shida, akakaribia kufa.
I say, death snare him. Problems were around him.
mahali ambapo mauti ilikuwa wazi kwamba kupona isingekuwa rahisi.
He was around to die. He was open that he will never survive in this.
Lakini mambo hayo hayakumfanya Daudi aiache imani.
And all these things did not make David.
Hayo hayakumfanya Daudi asionekane kanisani.
He didn't make David that he will never come to church.
Yeye anasema alifanya nini?
What did he do?
Alimwita Bwana, aliomba.
He said he called upon the Lord. He prayed.
Na hapa ndio kwenye shida kubwa ambayo sisi inatufanya leo tunashindwa kufanana na watu hawa.
Here is where there is a very big problem. We don't want to resemble with these people who are facing a lot of challenges.
Watu hawa walipita katika changamoto ya zaidi ya hizi tulizo nazo, lakini walikuwa waombaji.
They were a prayer warrior.
Hiyo ndio tofauti.
This is the difference.
Alimwita Bwana.
He called upon the Lord.
Zaburi ya 116
Psalms 106
mstari ule wa 3 mpaka wa 9.
from verse 3 up to 9.
Zaburi 116 mstari wa 3 mpaka wa 9.
Psalms 1:6.
Kamba za mauti zilinizunguka, bado ni Daudi huyo.
The sorrow of death compassion me, and the pains of gates.
Shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana.
The gates of hate upon me. I found trouble and sorrow. Then called upon the name of the Lord.
E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu.
O Lord, I beseech thee, deliver my soul.
Unaona, watu hao walipokuwa wanapatwa na matatizo, njia yao walioitumia ni kuutafuta uso wa Mungu.
When these people get this problem, their only way, they seek the face of God.
Mauti zilipokuja juu yao, walichokuwa wanafanya ni kumwomba Bwana, sio kulala, sio kulalamika.
When death comes upon them, they always seek God. Not sleeping, not lamenting.
Nikaliitia jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu.
He called upon the name of the Lord. I beseech thee, deliver my soul.
Bwana ni mwenye neema na haki, na Mungu wetu ni mwenye rehema.
Gracious is the Lord, and righteous you are our God in mercy.
Bwana huwalinda wasio na hila, nalidhilika akaniokoa.
The Lord preserved the simple. I was brought low, and he helped me.
E nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu.
Return to thy rest, O my soul, for the Lord has dealt bountifully with thee.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu alikuwa anamtendea ukarimu.
God, he was doing mercy.
Tunaendelea mpaka mstari wa 9.
We are going to verse 9.
Maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka.
I will walk, for thou deliver my soul from death, mine eyes and my tears, and my feet from the falling.
Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai.
I will walk before the Lord in the land of the living.
Haleluya. Kwa hiyo anasema ijapokuwa kamba za mauti zimemzunguka, shida za kuzimu zimempata, anaomba na tena anasema nitaenenda mbele za Bwana katika nchi ya walio hai.
Hallelujah. He said, even the death ropes of snares were there, that the affliction of hell, they were together. He was praying. I said, I will go before the Lord with those who are living.
Maana ni kwamba ataendelea kuwa hai hata kama kamba za mauti zimemzingira, hata kama shida za kuzimu zimeinuka juu yake, bado ataenenda katika nchi ya walio hai.
And still he will become, even if the death of snare will surround him. And still he will go in the righteous place.
Na mahali pengine anasemaje? Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana.
I will not die. I will live. And I will declare the deed and the acts of God.
Haleluya. Zaburi ya 118 mstari wa 17. Zaburi ya 118 mstari wa 7.
Psalm chapter 118, verse 7.
Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana.
The Lord of my part with me, that I will never, I desire upon thee hate me.
Mtu huyu alikuwa na imani gumegume. Hakuiangalia yale yaliyomkabili kwamba ni mambo ambayo yanafikisha hatima yake au mwisho wake, lakini alimwangalia Bwana, alimwangalia Mungu wake, alimwamini Mungu,
I knows that those which will reach him to this destination. He looks upon the Lord and he believes God.
akajua mwisho wake hautakuja mpaka pale Mungu mwenyewe atakapoamua, lakini si mtu mwingineo.
He knows his ending until when God decides. It's not otherwise.
Alikataa, alikuwa naomba.
He did because he was praying.
Lakini leo tumekuwa ni watu wa kunungunika, watu tunaowakimbilia manabii, watu tulio tayari kununua maji na mafuta tukifikiri kwamba hayo yatatusaidia.
But today, we have become the people with a sourness. Always we're running for prophets. All the people we are ready to buy water and oil.
La hasha. Mtu mwenye imani gumegume hawezi kutumia mafuta.
The person with a flint faith, you'll never use oil.
Mtu mwenye imani gumegume hawezi kukimbilia maji ya upako.
The person with a flint faith, you'll never use the anointing water.
Mtu mwenye imani gumegume atautafuta uso wa Bwana, atamwomba Bwana, atamtafuta Bwana.
The person with a flint faith who is seeking the face of God, you will cry to God. You will seek the Lord.
Amen.
Amen.
Ndivyo walivyofanya watu wa Mungu waliotutangulia.
This is how they did the people of God who were ahead of us.
Walikuwa ni watu ambao walipopatwa na mabaya walimtafuta Mungu.
They were the people who were always with God.
Walikuwa na imani gumegume.
They have a flint faith.
Walikuwa na muamini Mungu kwa viwango vya juu sana
They believe in God with the higher levels.
sana.
A higher level.
Nakumbuka ni Agano la Kale, si wakati wa Yesu.
I remember in Old Testament, it wasn't the time of Jesus.
Hakikuwa kipindi cha neema kama hiki tulicho nacho leo.
It was not the time of grace like the time we're in.
Ilikuwa ni wakati wa Agano la Kale.
It was the time of the covenant.
Lakini leo pamoja na neema juu ya neema,
But today, even with the grace which we're having,
Neema juu ya neema, tumepewa na jina la Yesu lenye mamlaka, lenye uwezo, lenye nguvu.
the grace upon grace, and we are given the name of Jesus, which is above every name.
Tumepewa na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
We have been given the authority of stepping down a scorpion and snakes.
Tumepewa amri hizo.
We have given those commandments.
Tumepewa na silaha zenye uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome na tukaweza kubomoa na kung'oa na kuharibu na kuangamiza kazi za ufalme wa giza katika jina la Yesu.
We have given the weapon which are higher and mighty to break down the fortress. And we break down and destroy and cut all the things of the kingdom of darkness.
Bado tumekuwa ni walokole lialia.
And still we have become the crying salvations.
Mbingu inatushangaa. Mbingu inatushangaa. Watu hao wanakuwaje mlenda hivi?
The heavens is very surprised.
Hivi kweli sisi tungeachiliwa katika majaribu kama yale yaliyokuwa juu ya kina Paulo, yaliyokuwa kwao akina Daudi?
Is it true? We are been released to this temptation as a time of Paul, the time when they were in the David.
Angekuwepo mtu hapa?
Would there be anyone like that?
Tungekuwepo sisi?
Would there we be present?
Nina mashaka kama mtu angalikuwa hapo hapa.
I have doubt if a person will be there.
Ndio maana wakati ule Daudi aliposikia ya kwamba shujaa wa vita Abineri amekufa,
That's why in that time, David, when he heard the warrior Abner of the war was dead, first he would seek
kwanza ilibidi atafute huyu Abineri ambaye alikuwa anamjua, alikuwa ni mtu gumegume,
this Abner. He was the flint person.
alikuwa ni shujaa wa vita gumegume.
He was a mighty warrior of war.
Amekufa namna gani?
He have died in which way that he died?
Kifo chake kilikuwaje?
And what type of death did he die?
Alipata ajali au ilikuwaje?
Did he get an accident or what?
Alipokuja kusikia kwamba alichomwa mkuki tumboni,
When he heard that he was stoned by an arrow in his stomach,
alisikitika sana, akaomboleza sana.
he was very distressed and he lamented a lot.
Amepigwa na mtu mmoja anaitwa Yoabu.
He was struck in with a person who was known as Joab.
Yoabu amepiga mkuki Abineri, shujaa wa vita,
He struck him with an arrow. The mighty warrior of war,
Asiweze hata kujibu mapigo hayo,
even turning back the strikes.
hakuweza hata kujitetea.
He didn't even have a time to overcome.
Unajua shujaa sio kwamba hawezi kufa.
You know, the warrior, it doesn't mean he can die.
Shujaa au mashujaa huwa wanakufa, lakini mashujaa wanaitwa mashujaa kwa sababu ni watu ambao huwa hawakubali kufa kirahisi.
A warriors, they always die. When they die, those who warrior, because these are the people, they never die easily.
Ndio maana kuitwa shujaa.
That's why they're called warriors.
Ni mtu ambaye atapigana, atapigana, atashindana mpaka tone lake la mwisho la damu.
This is a person who will fight until he will wrestle, until the end of his pure blood.
Ataondoka hivyo, lakini huku nyuma watasema huyu jamaa
He will die that way. But in the back, they say, this person,
yani ametutia hasara kubwa sana.
truly, we passed through a lot.
Samson alikuwa shujaa. Amen.
Samson was a warrior.
Samson ni kweli alikamatwa na maadui zake,
Truly, Samson was bound.
wakamkamata wakamtoboa macho,
They put the pierce his eyes.
wakamfunga gerezani, wakawa wanamsagisha ngano.
They put him in prison.
Lakini Samson alikuwa shujaa, hakufa kirahisi, hakufa kirahisi.
And still he was a warrior. He didn't die easily. He didn't die easily.
Bado alikuwa anaendelea kutafuta nafasi, ni jinsi gani hawa watu walionitoboa macho
Still, he was working, seeking the position. How will he do for those who put the ears on his?
ataweza kuondoka nao.
He will die with that.
Na siku ya siku alipopata nafasi, wakamleta kwenye ukumbi wa sherehe, awafanyie machezo pale.
And the day when he get a chance, they put them in the arena, and they did a lot of praise.
Watu wamejaa kwenye ukumbi, wengine wako juu, wengine wako chini, wengi mno, na wakuu wao wako hapo.
And the arena was full. Somewhere on top and somewhere down. A lot of them. And their generals were with them.
Wakasema, huu ni wakati mzuri wa kumleta Samson hapa sasa atufanyie machezo.
And said, now it's a time to bring Samson so that he will pray for us.
Huyu ambaye alikuwa anajifanya ni shujaa sana, ni jeuri.
That him that was saying he was a multi-warrior.
Wakamleta Samson pale katikati kwenye ukumbi wao, wamekaa pembeni hivi, wanacheka, wanafurahi, wanagongeshiana gilasi, wanakunywa.
They brought Samson in the mix. In the arena, they were laughing and rejoicing. They were doing cheers and they drink.
Samson kipofu haoni, yuko hapo.
Samson, he didn't see.
Nafikiri kulikuwa na mtu mmoja mhudumu pale karibu naye, akamuuliza, bwana, kwani hapa nilipo ni mahali pa namna gani?
I think there was a person who was saving them and then asked them,
Kaba hapa si unasikia kelele hizo?
what kind of place is this?
Hapa ni katikati ya ukumbi kabisa hapa.
Now, do you hear this? You are in the mix.
Katikati hapa, kwani kuna nguzo iko hapa?
In the mix. Is there any pillar? He said, yes, there's a pillar.
Ambaye kuna, hebu nipeleke hapo.
Just take me there.
Akamsogeza kwenye nguzo. Ziko ngapi? Ziko mbili.
How many pillars?
Wale hawana habari, wanakunywa na kufurahi na vinywaji vyao.
With them, they didn't know anything. They were just eating and rejoicing.
Akaambia nguzo hii hapa, nyingine hii hapa, ziko mbili.
I say, here I hold on. I said, okay.
Basi wewe niache hapa. Kumbe yeye wakati huo anamtafuta Mungu wake.
Him himself, at that time, he was seeking his God.
Ambia Mungu, mara hii tu ya mwisho,
I said, God, this is my last time.
hawa watu hawawezi wakanitoboa macho hivi, hawajui kwamba mimi ni gumegume, hawa ninaondoka nao hawa.
These people, they can't put the earpiece on my eyes and with my flint face. I will go with them.
Akazishika zile nguzo mbili, akaliitia jina la Mungu wake, akaanza kuzisuka, wakajua anacheza, anacheza, wakawa wanashangilia.
He held on to those two pillars. He called upon the name of his God. He started stringing with them. They say he was praying, he was praying.
Walipoanza kuziona zile nguzo zinaanza kubomoka, ndio zimeshikilia jengo katikati, akazishika kwa nguvu zake zote, akazisukuma namna hii, zile nguzo zikaachia.
When they see those pillars just falling down, and they hold on the building, and he poured all his power. All those pillars went down.
Zilipoachia jengo lote likawashukia wale watu.
When they went down, it was upon all the people.
Biblia inasema kwamba watu wale walikuwa ni wengi sana kuliko wale ambao walikuwa amewaua kwa njia zingine alipokuwa na macho yake.
The Bible says, all those people, there were so many, even if those who killed when he was having with his eyes.
Sasa hapa
So here Abinadab,
Abineri, mfalme anashangaa, ulikufaje Abineri kifo afavyo mpumbavu?
he was surprised. You made Abinadab the death as a fool died.
Wewe uliye gumegume kweli.
He that with a flint faith.
Hebu tuangalie Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Let us look the First Kings.
Wafalme wa Kwanza sura ile ya 5 mstari wa 2 mpaka mstari ule wa 4.
First Kings chapter 5,
Wafalme wa Kwanza
First King,
sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 4.
verse 5
Basi Suleiman
up to 2 to 4. And Solomon sent to Hiram, saying,
akatuma watu, Hapana, andiko hilo hapo kidogo nimelikosea.
no,
Ni Samueli wa pili.
I have 2 Samuel,
Samueli wa pili sura ya 3 mstari 33 mpaka 34.
2 Samuel chapter 3,
Samueli wa pili sura ile ya 3 mstari wa 33 mpaka 34.
2 Samuel chapter 3, verse 33.
Wakamzika Abineri.
And the king lamented over Abner and said, Abner dead as a fool.
Ndipo mfalme akamwombeleza Abineri akasema, ilimpasaje Abineri kufa afavyo mpumbavu? Mikono yako haikufungwa, wala miguu yako haikutiwa pingu.
Thy hands were not bound, nor thy feet into fetters.
Aangukavyo mtu mbele ya wana wa uovu, ndivyo ulivyoanguka.
A man fall before the wicked man.
Na watu wote wakaongeza kumlilia.
And all the people wept again over him.
Gumegume, mtu gumegume, mtu mwenye imani ya gumegume, si mtu ambaye atashindwa kirahisi, kama jinsi ambavyo akina Paulo hawakushindwa kirahisi.
Flint faith. Flint faith. It's not a person who will go easily, as it was in the Paul time.
Daudi hakushindwa kirahisi.
David didn't come easily.
Alitumia imani yake yote katika mambo yote anayoyajua na kuyafahamu, kwamba ni kuomba, alikuwa anaomba, kwamba ni kufunga na kuomba, akawa anafunga na kuomba, kwamba ni kukesha, akawa anakesha na kutafuta Bwana namna hiyo.
He used all his faith in all the things he know. Even if it was praying, even it was fasting and praying, he was fasting and praying. Even it was doing overnight prayers.
Na Mungu hawezi kumwacha mtu ambaye ana bidii
And God is always looking at a diligent person of seeking his face.
ya kutafuta uso wake namna hiyo. Amen. Kwa hiyo inashangaza kama jinsi ambavyo Daudi alishangaa kwamba huyu Abineri
It is surprising thing as it was as David was surprising. This Abner,
alikufaje afavyo mpumbavu?
how did he die as a fool die?
Hakutumia juhudi yoyote wala bidii yoyote.
He didn't use diligently or any forces.
Yaani hakuna tofauti na watu siku tulizo nazo.
There is no difference as a difference in the world.
Mtu anapata tatizo
When a person get a problem,
la kiroho, haombi,
with a spiritual problem, he doesn't pray.
haombi,
He doesn't pray.
wala hafanyi bidii yoyote kumtafuta Mungu.
Or even he doesn't do any diligently seeking God.
Kinachokuwa chepesi zaidi ni yeye kuambia watu wengine, piga simu kwa kiongozi,
What comes easily to that person is just telling people. He just called to the elder.
piga simu askofu, piga simu.
He just called to the bishop.
Oh, simu zitapigwa hizo.
So many phones will be called.
Na anatafuta sasa msaada.
So he's seeking the help.
Wewe unatafuta kufa afavyo mpumbavu.
You want to die as a fool one.
Mtu aliye gumegume, gumegume ni kama alivyokuwa Hezekia, alivyoambiwa kwamba ugonjwa huu hutapona, hakuanza kutafuta sijui unajua nyakati zile sio kwamba dawa hazikuwepo, ilikuwepo dawa.
A person with a flint faith, as it was in Hezekiah, when he is having that disease that has come, he didn't seek at that time, the only medicine.
Zilikuwepo, matibabu yalikuwepo, matabibu walikuwepo, lakini alipoambiwa ugonjwa huu hutapona, utakufa, hakuanza kuwapigia watu simu, kuwapigia manabii.
There are so many healings and a lot of medicines. When he was told this disease, you will never be cured, you will die. He started calling people. He started calling prophets.
Yeye akageukia ukutani.
He just stand on the wall.
Oh, imani gumegume, imani gumegume.
He's having a faith flint. He's having a flint faith.
Akageukia wapi?
Where did he turn his face?
Akageukia wapi?
Where did he turn his face?
Akageukia ukutani, akaanza kumtafuta Bwana, akaanza kuomba, akaanza kutafuta uso wa Bwana, akaanza kumwomba huyu Mungu.
Looking at the wall. And he started seeking God. He started praying. And that is seeking the face of God.
Maana alikuwa anajua hatima yake iko katika mikono ya Mungu, sio madaktari.
And he started preaching this stuff. He knew his destiny is in the hands of God. It's not on the doctor.
Hatima yake ilikuwa mikononi mwa Mungu ambaye alimwambia ugonjwa huu utapona, utakufa.
His destiny is upon the God that you will die. You shall never give.
Akajua huyu ndio kumwendea, huyu ndiye final, huyu ndio mponyaji, kwamba ni mauti au ni uzima viko katika mikono yake.
And he knew that this is the final. This is the healer. Even if it is going, it's in his hand.
Huyu ndio kutafuta uso wake.
This is the seeking his face.
Akaanza kuomba Hezekia, akaomba Hezekia, akaomba Hezekia.
And he started praying, Hezekiah. And he started praying. And he started praying.
Mungu akaiona imani gumegume kwa Hezekia, akaiona imani gumegume kwa Hezekia, kwamba Hezekia hakuwa mtu wa kubabaishwa katika mazingira magumu kama haya.
When God saw his faith, the flint faith, he see the flint faith in him. Hezekiah, he was not a troubled person. In the environment when he was in, he didn't seek upon the human.
Hakuwaendea watu, hakuwaendea wanadamu, ameukaza uso wake kumtafuta Mungu.
He just looked upon the face and said, God is new, continue to live.
Mungu akaona huyu mtu anatakiwa kuendelea kuishi, huyu yampasa kuendelea kuishi.
This person will continue to live.
Watu walio gumegume wanaishi maisha marefu,
These people with a flint faith, they will live a long life.
maana mipango yote ya kuwaua wanaipangua kwa maombi katika jina la Yesu.
Because all the arrangement, they always overcome them with prayer. In the name of Jesus.
Hata mapepo yakikaa vikao, hata mauti ikisukwa huko kwamba imjie huyu mtu, akipiga goti akiliitia jina la Bwana, mauti inasambaratishwa katika jina la Yesu.
When the demons see the meeting, even the death will come upon them. This person, if he goes on knees and say, Lord, oh, the death will turn away in the name of Jesus.
Ndio maana watu kama kina Daudi, pamoja na vita walivyokabiliana navyo, Daudi alikufa akiwa mzee.
That's why the people like David, even if the walls they face, he died with an old age.
Maadui zake wote walishindwa kumuua Daudi, mtu gumegume.
His enemies will never kill him. They flint faith.
Lakini ukiwa mlenda, hata mapepo tu yanayochukua mazoezi yanakubeba.
If you become a weak person, even the demons who take exercise, yes,
Wanachukua tu mazoezi, wachukua tu mazoezi.
they come and doing exercise for you and say there's a born again.
Kuna mlokole hapa, hebu tujaribishe, piga pepo hilo, piga pepo moja hivi,
I say, send the demon. Send the second demon. I say, hey, you start crying.
piga lingine, peleka peleka peleka, tumbukiza huyo huyo mwenzetu hayupo.
Send the third person. Send, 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 send demon. And the person is afar.
Alianza tu hapa kama nani.
He was just starting like a person.
Wewe unatakiwa uwe gumegume.
You must have a flint faith.
Tunatakiwa kuwa gumegume.
You must have a flint faith.
Ni kweli tunatafutwa usiku na mchana, tunatafutwa usiku na mchana, lakini mimi nakwambia ukiwa na imani gumegume, Biblia inasema watakuja kwa njia moja, watasambaratishwa kwa njia saba katika jina la Yesu.
It is true we are sick the day and night. Yes, we are sick day and night. I'm telling you, if you have a flint faith, you will come in one way. They will go in a seven ways. In the name of Jesus.
Amen.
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 Ndio ndivyo walivyokuwa wenzetu waliotutangulia.
Yes. This is how they are.
Watu hawa walikuwa ni gumegume,
These people who were ahead of us, they were having a flint faith.
na sisi leo lazima tuwe gumegume, na sisi lazima tuwe gumegume.
And today for us, we have to become flint. We have to become flint.
Amen.
Amen.
Unajua
You know,
imani haba ina madhara yake.
the low faith is having its problem.
Petro alitaka kuzama baharini wakati Yesu yuko mbele yake hapa, kwa sababu ya imani haba.
Peter, when he went to sink on the sea, when Jesus was in front of him, because of less faith,
Wakati mmoja wakamwona Yesu anatembea juu ya maji,
one time, when Jesus was walking upon the water, his disciple was starting saying, is it the one or his shadow?
wanafunzi wakaanza kubishana, ni yeye au ni kivuli chake, si nini?
He said,
Yesu alipojitambulisha, Petro akasema, ikiwa ni wewe Bwana, niamuru na mimi nitembee juu ya maji.
when Jesus introduced himself, he said, Peter, if it is you, Lord, command me to walk upon the water.
Akamwambia tembea.
I said, walk in the water.
Petro akateremka kwenye boti vizuri kabisa, akaanza kutembea vizuri kabisa, anamwendea Yesu pale alipokuwa.
Peter come out of the boat easily with a good. And he started walking clearly. He goes towards Jesus.
Lakini alipouona upepo,
When he saw the wind,
akaogopa.
he was scared.
Alivyoruhusu uoga,
When he allowed fear,
maana ni kwamba uoga upepo ule aliouogopa ulikuwa na nguvu zaidi ya Yesu aliyekuwa mbele yake.
it means that wind which was clear, it was more than Jesus.
Pale pale nguvu za Mungu zikamwacha, akaanza kuzama.
Instantly, the power of God forsaken him. He started sinking.
Alipopiga yowe, Yesu akamwokoa.
When he called upon Jesus, saved him.
Lakini ikaonekana kwa dhahiri ya kwamba imani yake ilikuwa haba, na imani haba ina madhara kama yaliyompata Petro.
So it was shown clearly his faith, he was very few. It's having a problem as it made with Peter.
Kama asingalikumbuka kuliitia jina la Yesu pale, ukweli ni kwamba Petro angezama.
If he didn't call upon the name of Jesus, surely Peter would.
Mathayo sura ya 14 mstari wa 28 mpaka 31.
Matthew chapter 14.
Mathayo 14 mstari wa 28 mpaka mstari ule wa 31.
Matthew 14, 28.
Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
And Peter answered, said to him, and said, Lord, if it is thou, bid me come unto thee on the water.
Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji.
And he said, Come. And when Peter came down to the ship, and he walked on the water to go to Jesus.
Akaenda nini? Akafanyaje? Akaenda kwa miguu juu ya maji, alitembea.
He went upon the water.
Sio kwamba hakuwahi kutembea, alitembea kabisa, akawa anatembea juu ya maji.
He didn't mean he walked. He walked upon the water.
Akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu.
He walks upon the water.
Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama,
But when he saw the wind be strong, he was afraid and beginning to sink.
akapiga yowe akisema, Bwana niokoe.
He cried, saying, Lord, save me.
Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
And immediately Jesus stretched forth his hand and caught him and said unto him, Art thou the little faith? Where didst thou doubt?
Ewe mwenye imani haba. Ndivyo tulivyo, tuna imani haba, ndiyo maana hatuoni matendo yale ambayo wenzetu nyakati zao, watu hao waliokuwa na imani gumegume, hatuyaoni hayo siku ya leo.
You with a little faith. We have a little faith. That's why we don't see what they did. Those who have a flint heart,
Hata wakati ule wa kanisa la mwanzo walikuwa ni watu wenye imani gumegume, hatuzioni zile nguvu siku tulizo nazo, kwa sababu sisi tuna imani haba.
we don't see as if it was. They didn't have a faith as the power that we have, because
Bwana atusaidie.
we are having a less faith.
Bwana Yesu atusaidie
May the Lord Jesus help us
ili imani zetu ziweze kuongezeka,
so that our faith will increase,
imani zetu ziwe gumegume, kwa maana tunaenenda kwa imani, si kwa kuona.
that we have a flint faith, because we walk by faith.
Na kama tunaenda kwa imani, mambo yetu mengi yanategemea imani.
If we walk by faith, all of our things depend on faith.
Si rahisi kufanikiwa, si rahisi kustawi wakati hatuna imani kiasi kinachohitajika ili tuweze kushinda.
It's not easy to become successful. It's not easy to nourish. And still we don't have a faith, which is having little faith, so that we overcome.
Hatuwezi kutembea juu ya maji, ndugu zangu, kama jinsi ambavyo Petro alishindwa kutembea juu ya maji kwa sababu alipouona upepo aliogopa.
We can't walk upon the water as it was to that time. When he saw this,
Sasa
now
Biblia inasema imani chanzo chake ni nini?
the Bible says faith source it's coming from.
Kusikia.
Faith comes, and then hearing is coming from
Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Warumi 10 mstari wa 17.
Romans 10 chapter 17.
Warumi 10:17.
Romans 10 chapter 17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
So then faith comes by hearing, and hearing the word of God.
Kusikia manake ni kujifunza.
Meaning of hearing is when we hear the gospel like this, when we hear them,
Tunaposikia injili kama hivi tunajifunza, lakini tunapojifunza mafundisho haya lazima tuyatendee kazi.
this teaching, mostly we must exercise them.
Kama tunahitaji kuwa na imani gumegume, lazima tuyatendee kazi mafundisho yaliyo neno la Kristo.
If we want to have this kind of faith, we must work upon them, which is upon the word of God.
Kinyume cha hapo,
Less than that, less than that, it's not simple.
kinyume cha hapo sio rahisi. Lakini sio hilo tu,
It's not only that.
imani pia chanzo chake kingine ni maombi.
Faith, its source, another source, it's prayer.
Ni maombi.
It's prayer.
Maombi,
Prayer,
maombi,
prayer,
maombi.
prayer.
Tusipoomba
If we don't pray,
hatuwezi kuwa gumegume.
we cannot become flint faith.
Tusipoomba kama walivyokuwa naomba wenzetu waliotutangulia, hatuwezi kuwa na imani gumegume.
If we don't pray, it's our beloved, they did pray. We can't have the flint faith.
Wenzetu
Our beloved brethren, we see Apostle Paul.
tumeona pale Paulo mtume alivyoeleza jinsi ambavyo katika kufunga mara nyingi sana, katika maombi, katika kukesha, sio katika nini, anataja mambo mengi ambayo yalichagiza imani gumegume aliyokuwa nayo.
How did he talk? On fasting, on prayers, on overnight, and all those things. He's speaking with a lot of things that makes our faith becoming strong.
Leo
Today,
ni vigumu sana kuwapata watu walio na imani gumegume.
it is very difficult to find these people who having a flint faith.
Ni wachache, wapo, lakini wachache, kwa sababu wengi tunakwepa lile neno linalotutengeneza tuwe watu wenye imani gumegume.
They are very few. They are very few. Because most of them, we are running away. That faith which is making us, so for us to become the people with faith.
Tunakwepa hiyo mafundisho,
We are running away from them.
tunakwepa kulitendea kazi hilo neno.
We are running away from them.
Tunadhani ya kwamba tunaweza kuwa na imani gumegume kwa akili zetu, kwa akili zetu.
We think it's easy for us from our faith, with our mind.
Haiwezekani, haiwezekani.
It cannot be possible. It cannot be possible.
Tunaweza kuona jinsi ambavyo wenzetu walikuwa wanautafuta uso wa Bwana, walikuwa ni waombaji katika kukesha mara nyingi, katika kufunga mara nyingi,
We might see how our friends, how do they seek the face of God? How they become prayer. And always on their time. On the all the time.
mafundisho walikuwa wanatendea kazi.
With their teaching, they did this teaching.
Tunaweza kuona kwa mfano Yesu mwenyewe na wanafunzi wake walikuwa wanakesha,
We might see Jesus himself. They are always coming with the overnight prayer.
walikuwa kwenye mikesha.
They always come with the overnight.
Na ijapokuwa wanafunzi hao wakati wanajifunza kukesha, ni kweli walikuwa wakati mwingine wanalala, anakuja anawaamsha, anawafundisha namna hiyo, anasema hapana, endeleeni kuomba, hamwezi kukesha pamoja nami hata kwa saa moja, endelea kuomba, endelea kuomba.
Even if they were always in the overnight. It is true, they always the other time they sleep, he just wake them up. He was telling them in that tunnel, continue in prayer. You cannot come on overnight with me, even 1 hour.
Hakuambia kwamba msikeshe.
He didn't tell them that they should not overcome.
Yesu hakuambia kwamba msikeshe kwa sababu naona hamwezi,
Jesus did not tell them that you never overcome them.
lakini aliendelea kuwatia moyo, aliendelea kuwafundisha, kwa sababu alikuwa anajua kwa kufanya hivyo alikuwa anawatengeneza wanafunzi ambao watakuwa na imani gumegume.
Still, he was emphasizing on them in teaching them. Because he knew doing that, he was building them, the children that will have faith.
Mathayo sura ile 26 mstari 40 mpaka 41.
Matthew,
Mathayo 26 mstari 40 mpaka 41. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala.
and he came to his disciples and found them they were sleeping.
Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Peter, would you not even stood with me for more than 20 more?
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Your spirit is willing, but the soul is still.
Mahali hapa alikuwa anawafundisha kwamba lazima wakeshe, lazima waombe ikiwa wanataka kushinda, na zaidi ya kushinda wanataka kuwa na imani gumegume.
He was teaching them and say they should always come. They should always pray. If they want to overcome and become more than conquerors, and say they're having the flint faith, they cannot run away.
Hawawezi kuyaacha hayo, hawawezi kukwepa, haiwezekani. Na Paulo mtume yeye naye anafundisha
Apostle Paul also was teaching.
katika hilo. Wakorinto wa kwanza sura ya 16
1 Corinthians chapter 16
mstari wa 13.
from verse 13.
Wakorinto wa kwanza sura 16 mstari wa 13. Kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari,
Watch ye stuff in faith. Quick you like men. Be strong.
iweni gumegume. Ndio maana yake.
That's the meaning of you becoming flint faith.
Kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari.
Continue in faith and doing man so that you'll become strong.
Bwana Yesu asifiwe.
May we praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Leo tunataka kushindana na wakuu wa giza.
Today we want to wrestle with the people of the darkness.
Tunataka tuone watu wanaokoka ambao wamefungwa.
We want to see people who are born again. And with those who are bound,
Yuko mwenye nguvu amewafunga watu hawa.
they're the one with the power who's bounding this.
Sisi tunataka tuwafungue.
We are the one who to lose.
Sisi tunataka tuwatoe hawa katika vifungo vyao,
We are the one to discharge them from this so that they'll be free.
wawe huru, wamjue Bwana.
They know the Lord.
Tunataka kuona watu wanapona.
We want to see people get healed.
Hizo nguvu za kuwafungua watu ambao wamefungwa na adui, lazima tuwe na imani gumegume.
Those power to release them from them. We must have faith.
Lazima tuwe na imani gumegume.
We must have faith.
Kama tunataka kuona watu wengi wanafunguka katika huduma ulionayo, unataka kuona unashinda katika huduma yako, unastawi katika huduma yako, unafanikiwa katika mambo yako,
If we want to see people getting loose, if you want to see people, you want to see people, you want to become prosperous,
tunaishi kwa imani.
we are living by faith.
Maisha tunayokuwa nayo baada ya kumwamini Kristo ni maisha ya imani.
If we want to live the life, in whatever we are doing after salvation,
Katika kila jambo tunaloliendea baada ya kuokoka, tunaliendea kwa imani. Huwezi kufika huko kama wewe huna imani gume gume.
you can't reach there if you don't have a flint heart,
Imani mlenda.
a weak faith, and badly thing, the devil knows our faith.
Alafu mbaya zaidi, shetani anazijua imani zetu, huwezi kumdanganya. Yeye si mpaka kusikia unaongea, si mpaka sijui asikie maneno yako.
He doesn't allow himself for his seeing you praying. It's not until he sees your spirit.
Akikuangalia tu, yeye ni roho na anaona katika roho.
When he looks at you, he is the spirit. He sees in spirit.
Tuko pamoja?
Are we together?
Yeye ni roho, haoni mwili wako, anaona roho yako, kwamba ni mlenda au kwamba ni mlenda au.
He is spirit. He sees your spirit. He knows you're weak. He knows that you're weak.
Nimekuwa nikisikia na wakati mwingine nimeona
I've been heard and I've seen also.
mtu anaambia we
A person is told,
toka hapa.
come out from there.
Pepo anamfukuza mlokole.
And a demon is chasing a believer.
Ninyi hamjaona? Hamjaona?
Have you never seen it?
Mtu anayehudumu anaambiwa yani wewe, wewe, wewe
A person who serves and said, you, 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 you,
ondoka.
run away from here.
Nasema ondoka haraka.
Come away from that place.
Hamjasikia? Hamjaona?
Have you never seen it?
Shetani anatuona ndani.
The devil, he's been commanded by who?
Yeye hakuangalia uso wako hapa.
He doesn't look at your face.
Anaiona imani yako.
He sees your faith.
Kama ni mlenda anajua yani haraka sana.
If he knows you're having a weak,
Ndio wakati mwingine anacheka. Hehehe, wewe.
he's just laughing at you.
Yaani ndio umekuja hapa.
You're the one who came here.
Sintanie kabisa. Anaona na wanajua.
He sees. And they know.
Na walipokuwa wanamuona Yesu walikuwa wanajua kwamba wamekutana gumegume, wanakimbia wanasujudu wenyewe.
When they saw Jesus, they know that they meet this kind of person.
Tuna nini nawe Bwana, mwana wa Mungu aliye hai?
What do we have with you, Jesus, the Son of the living God who is you have come to torment us?
Je, umekuja kututesa kabla wakati wetu? Walikuwa wanajua wamekutana na mtu tofauti.
Because they know they met with this.
Walikuwa wanajua wamekutana na mtu wa tofauti.
They know they met with a different person.
Leo tuna watu wengi wameokoka.
Today we have so many people who are born again.
Sisi hapa ni jeshi kubwa sana.
Today it's a very big army we are having.
Kama sisi hivi tulivyo,
It's the way we are.
ingekuwa ni watu wenye imani gumegume, mimi nakwambia ungeweza kuingia mahali popote pale ukazungumza neno la Bwana kwa kifupi sana na ukaondoka na watu wengi wanakufuata wamekuamini, kwa sababu kile kilichomo ndani yako
If we are having the flint faith, today I will tell you, you enter anywhere. And you speak the word of God in a very simple way. And you just left with so many people. That which is in you,
ni kitu kikubwa sana.
it's a very mighty thing.
Yuko Mungu ndani ya mtu.
There is God in you.
Unajua
You know,
Mungu anakaa ndani ya watu. Mungu hakai kwenye jengo.
God is living upon the people. God is not stay on the building.
Mungu anakaa ndani yetu.
God is living inside us.
Sasa wewe umembeba Yesu aina gani?
Do you carry Jesus of what kind of type?
Sio Yesu mwingine huyo. Yesu mwingine ambaye ukiambia kuna huduma hapa, tumesikia kwamba wewe umeokoka.
Another Jesus and say there's a ministry here, you're born again, beloved.
Sasa mpendwa, yani ndugu yetu mmoja hapa tunashangaa tu mapepo yamelipuka, lakini tumeambiwa wewe mlokole.
You know, our brethren here, the demons just come out on that person. He didn't know.
Kanisani
In church,
huyo, kanisani, sio hapa.
that person in church, not here.
Kanisani gani? Kanisa si ndio wewe?
Which church?
Kuna kanisa lingine?
Is there any another church?
Kanisa ni mtu aliyeitwa atoke.
Church is the place which is the person who has been called.
Wewe si umeitwa na Bwana? Wewe si umeitwa utoke?
You have been called to come out.
Sasa wanakuja watu wanahitaji huduma, unawaambia kanisani wapi?
And the people came and then you're the one.
Kuna mtu anaitwa kanisani anayeombea watu.
Is there any person who is coming from church?
Lakini kwa sababu gani? Tuna imani mlenda.
Because of what?
Oh, nataka leo, kuanzia leo imani yako ibadilike.
Because you're having a weak faith. I want today your faith to change.
Imani yako ibadilike.
Your faith to change.
Imani yako ibadilike.
Your faith to change.
Uwe na imani gumegume kuanzia leo.
You should have a flint faith.
Uwe na imani gumegume kuanzia leo.
You should have a flint faith.
Bwana ametuona jinsi ambavyo tumekuwa mlenda, na Mungu anasema hili sio kanisa langu, kanisa langu litajengwa juu ya mwamba.
The Lord saw how we were weak and said, God, this is not my church. And my church will be built upon the rock.
Mwamba ni jiwe gumu, mwamba ni gumegume.
And God is the one.
Kanisa lake litajengwa juu ya mwamba. Kanisa lake linajengwa juu ya imani gumegume, mahali ambapo anasema wala milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa lake.
God will build the church. Because this is the place. Even the gates of Hades shall never prevail.
Leo tuna kanisa la aina gani?
Today we have in what kind of church?
Bwana aliponya kanisa.
May the Lord heal the church.
Bwana atuponya. Hata kama huyo mchawi aliyekuroga amekufa, lakini leo Bwana akuponya katika jina la Yesu.
May the Lord heal our church. There were even those wicked who they bewitched you. May He heal you in the name of Jesus.
Tunaona jinsi ambavyo Yesu mwenyewe alikuwa anaomba maombi ya kukesha.
We see also Jesus himself, how he prayed. The prayer,
Angalia Luka sura 12. Luka sura ile ya 10, sura ya 6, samahani, sura ya 6 mstari wa 12.
Luke chapter 12,
Luka sura ya 6 mstari wa 12.
Luke chapter 6, Luke chapter 6,
Luka 6:12.
Luke 6:12.
Tuone Yesu mwenyewe ilikuwaje.
Let's look at Jesus himself.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
And it came to pass on those days that he went out in the mountain to pray and continued all night to pray to God.
Akafanyaje? Akafanya nini? Anafanya nini?
What did he do?
Akakesha usiku kucha.
He continued all night to pray.
Anafanya nini? Anafanya nini?
What did he do?
Yesu alikesha anamwomba Mungu.
God continued praying.
Hivi sisi na Yesu mkubwa ni nani?
Us and Jesus, who is big? Who is big?
Na Biblia inasema hivi, Yesu alituachia kielelezo.
The Bible says, Jesus put us a sign,
Yaani aliacha mafundisho kwa matendo ili sisi tupite katika njia hiyo.
put us teaching with acts, so that we should walk in that way.
Yohana sura 13 mstari wa 15.
John chapter 13.
Yohana sura ya 13
John chapter 13.
na mstari ule wa 15.
John 13 verse 15.
Kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea ninyi mtende vivyo.
For I have given you an example that you should do as I have done to you.
Huyu ni Yesu.
This is Jesus.
Ametupa nini?
He has given us an example.
Ametupa nini?
What did he give us?
Kielelezo ni mfano wa maisha aliyoyaishi, ambayo na sisi ikiwa tunataka kushinda Kama Yesu alivyoshinda, sisi nasi lazima tuwe na imani gumegume kama jinsi ambavyo yeye aliomba, yeye aliutafuta uso baba yake usiku kucha.
As an example of life that he lived, so that us, We want to become overcomer as Jesus overcome. As also we should have a flint faith according to what he was having. I was seeking the face of his Father all night.
Lazima sisi nasi tuweze kuwa na tabia hiyo hiyo.
And also we should have that kind of faith.
Na hapa alikesha anaomba, sio kuimba.
And he was not only praying, there are overnights of prayer,
Siku hizi kuna mikesha ya kuimba, mikesha ya kusifu na kuabudu.
the prayers of overnight worship and singing.
Watu wamekusanyana hivi usiku, mnaimba tu, mnaimba mpaka kuna pambazuka.
The people, they come together, they just praising. They just praising until it's coming morning.
Huo sio mkesha aliokesha Yesu.
That is not an overnight which God said.
Huo sio mkesha aliokesha Yesu.
That is not the overnight that God.
Kielelezo alichotuachia Kristo ilikuwa ni kukesha katika kumwomba Mungu.
The sign and an example Jesus left us. It was only pray, only.
Watu wenye imani gumegume
People with a flint faith,
watakesha wakimwomba Bwana, watakesha wakimwomba Mungu.
they will continue overnight praying and praying to God.
Na adui anawajua watu wa namna hiyo, wanafahamu.
The enemy knows that kind of people.
Pepo akikuona anajua huyu jamaa, hili jamaa limejaa maombi, hapa siwezi kupita, hapa siwezi kugusa.
When the demons saw you, they know this person is filled with prayer. I cannot penetrate here. I cannot touch this.
Hili jamaa limejaa maombi. Na maombi, nikwambie, maombi ni moto ulao.
This person is filled with prayer. Prayer is fire.
Maombi ni moto ulao.
Prayer is a consuming fire.
Wewe kadiri unavyoomba ndivyo jinsi ambavyo unafanyika moto ulao, unakuwa moto ulao.
When you pray, it makes you become a consuming fire. You become a consuming fire.
Adui akikuona hakuoni katika mwili wa nyama, anaona moto unawaka.
When the enemy saw you, when he see you in the flesh, he see you the consuming fire.
Mapepo akikuona hayakuoni kama jinsi ulivyo, lakini wao wanaona moto wa Yesu unawaka ndani yako.
When the demons see you, they don't see you as the way they see you. They see you as a consuming fire.
Maana wanaangalia katika roho, si katika nyama.
Because they see you in the flesh.
Na katika roho yuko roho wa Mungu ndani yako.
And they know that the Spirit of God that is in you, and that Spirit of God, it's becoming as and the fire.
Wewe ni hekalu, na yule roho wa Mungu moto unawaka, moto unawaka. Watu wa namna hiyo ni gumegume.
Oh, those people, they are flint faith.
Watu wa namna hiyo watashinda na kushinda.
Oh, these people, they are overcomers.
Amen.
Amen.
Siku ya leo tunaitupa nje roho ya mlenda katika jina la Yesu.
The day of today, we send that weak spirit in the name of Jesus.
Watu hao walikuwa wanaomba, walikuwa wanamtafuta Mungu, na si wakati huu tulio nao sisi tu, hata nyakati za zamani, nyakati za zamani walikuwa wanaomba, watu walikuwa wanaomba, wanamtafuta Mungu.
These people, they used to pray. They always seek faith. It's not the time that we're into. Even the time, the old time. The old time they used to pray. They seek God.
Yaani sisi nyakati hizi ni kama tunaigiza.
Even this time, it's like we are acting.
Wao wakija watasema ninyi mnafanya nini?
These, they come. They say, you, what are you doing?
Mnaigiza eh?
Are you acting?
Tulivyokuwa tunafanya sisi eh?
Are you acting what we did?
Mnajaribu kuigiza.
You're trying to act.
Watu walikuwa wanaomba usiku kucha, wanamwomba Mungu.
People, they used to pray.
Wewe unafikiri unaamka asubuhi namna hiyo, baada ya maombi namna hiyo, unaamka unaenda kwenye biashara yako, unaenda kufanya biashara, huyo chuma ulete atatokea wapi?
They pray to God. They wake up early in the morning, they just pray. You're going to your business. You, that one eater of your money, where is come?
Huyo pepo anayeitwa chuma ulete umetokea kwenye maombi, atasogelea wapi?
That demon that will come and steal your money, and you come in from prayer. Where did that person come?
Nani atakaye kuroga wewe hata akazuia biashara yako usiuze, na kabla wengine hawajauza wewe umeuza na kumaliza na kuondoka, alafu unawaachia waliokuwa wameenda kwa waganga wa kienyeji.
He was there that will obstacle your business so that others will do, and they will run away from you, and they go to the witch doctor.
Wewe uliotoka katika madhabahu ya moto unafanya kwanza, alafu wengine wanafuata.
You that come from the altars of prayer,
Lakini tunakoroma usingizi, koroko koroko, alafu unaenda kwenye biashara, yani biashara sijauza,
but still we just groaning in the, and we go say, my business, oh, I didn't sell.
sijauza.
I didn't sell.
Hujauza wakati kuna mlenda.
You are just weak.
Maombolezo sura ya pili mstari wa 19.
Lamentation chapter 2.
Kitabu cha Maombolezo sura ya pili mstari wa 19.
The book of Lamentation chapter 2, verse 19.
Inuka ulalame usiku.
Arise, cry out on the night.
Agano la Kale.
This is the Old Testament.
Inuka ulalame usiku, mwanzo wa makesha yake.
Arise, cry out in the night. In the beginning of the watches, pour out thine heart like water before the face of the Lord.
Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana. Umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu.
Lift up thy hands towards him for the life of the young children, they faint for the hunger in the top of every street.
Maandiko hapa yanazungumza habari ya omba usiku,
The scriptures are written. It's about praying in the night.
kukesha na kuomba usiku.
About praying in the night.
Omba kwa habari ya watoto wako, omba kwa habari ya kazi yako, omba sasa na mahitaji yako.
Praying about your children. Praying about your job. Or praying for your needs.
Mwinulie Bwana moyo wako.
Lift up your heart before the Lord.
Wakati mmoja Yona alipokuwa amekimbia wito, akaingia kwenye merikebu iliyokuwa inasafiri kwenda Tarshishi.
Once time, when Jonah ran away from his call, from Tarshish,
Alafu alipoingia kwenye ile meli akaenda kujificha mahali akalala.
when he entered in that ship, when he hid himself and started sleeping,
Mungu kwa sababu alikuwa anamtafuta Yona, akaanza kushindana na ile meli.
because God was seeking Jonah, and he started wrestling with that ship.
Meli inajaribu kwenda namna hii, Inapigwa mawimbi, inapigwa mawimbi, meli inataka kuzama.
And it going this way, and the tides were high. It goes the tides. And the ship want to sink.
Wakaanza kurusha vitu majini, wakaanza kutupa bidhaa mbalimbali majini.
And start sending things and started sending goods until they were doing this.
Lakini kadiri ulivyofanya namna hiyo, yani ndio meli inazidi, mawimbi yanazidi, dhoruba inazidi.
And then till it makes that ship to sink. And it started sinking.
Nafikiri huyu nahodha wa hii meli alikuwa ni mtu mcha Mungu.
I was thinking, this pilot of this ship, he was a righteous man.
Akasema, jamani, hapa tumeshatumia njia zote.
He said, beloved, we have used all kind of ways.
Mimi kama nahodha nimeshatumia ujuzi wangu wote wa kuiokoa hii meli, lakini hakuna kilichosaidia.
I, as a pilot, I use all my skills, what I have in the ship.
Sasa kila mtu amwombe Mungu.
But still, there's nothing that overcomes. Each and every person should pray to God.
Kila mtu tena sio amwombe Mungu, amwombe Mungu wake.
Each and every person should pray to his God.
Sababu ile meli ilikuwa ni ya biashara, ilikuwa ni ya watu mataifa mbalimbali na watu wa imani mbalimbali.
Because it was a ship of business. It was a lot of different nations and the people with different faith.
Akasema sasa hakuna namna nyingine, kila mtu afanye nini?
And they start saying, there is no another alternative. Each and every person, they should pray to their God.
Amwombe Mungu wake. Wakati huo Yona hana habari, amelala, amejificha kwenye meli mahali fulani, amejificha huko.
When that time when Jonah didn't have a news, he was hiding himself.
Kwa hiyo wakapita na waamsha watu wote kuambia kwamba tuko katika hatari ya kufa.
So he was always said, we are in trouble, and said each and everyone should wake up and pray.
Sasa kila mtu aamke amwombe Mungu wake. Nani ajuae huyu Mungu huenda akatuponya.
They know what God will heal us.
Angalia kitabu cha Yona.
Look at the book of Jonah.
Yona sura ya kwanza mstari wa 6.
Jonah chapter 1,
Labda ili tuweze kuelewa tuanzie mstari wa 4 mpaka wa 6.
so that we understand. So,
Habari ikae vizuri. Tuanzie mstari wa 4 mpaka wa 6. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
chapter 4 up to 6. But the Lord sent a great wind into the sea, and there was a mighty tempest in the sea, so that the ship was ready to be broken.
Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kuupunguza uzito wake.
Then the mariners were afraid, and cried every man unto his God, and cast forth the waves that were in the ship into the sea, to lighten it from them.
Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi.
But Jonah was go down into the side of the ship, and he lay and was fast asleep.
Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalai usingizi?
The shipmaster came to him and said unto him, What meanest thou, O sleeper?
Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee.
Arise, call upon their God, so that the God will think upon us that we perish.
Huyu mtu alikuwa ni mcha Mungu.
This person was a righteous man.
Alikuwa ni mcha Mungu.
He was a righteous man.
Una nini wewe ulalai usingizi?
You that are sleeping.
Katika mazingira uliyo nayo ya matatizo, katika mazingira uliyo nayo ya kusumbuliwa na magonjwa na kila hali ya uhitaji, nguvu za giza, hakuna kinachofanyika.
In the situation you're in, the problem you have, and the problem you have with a lot of disease and all type of need, and nothing is moving.
Una nini wewe ulalaye usingizi?
You that is sleeping, arise and go and pray to your God, that you, God, will remove.
Amka ukamwombe Mungu wako, labda huyo Mungu atakutoa kwenye hayo matatizo. Na Mungu wetu tunayemwabudu, Mungu tunayemwomba ni Mungu ambaye tuna uhakika naye.
And the God that we believe is a God that we are assured.
Huyu mtu alikuwa hamjui Mungu wa kweli, Mungu aishie milele.
This person knew the true God.
Ndio maana hata ile Mungu inayotajwa pale imeandikwa kwa herufi ndogo.
That's why the God that was told is a small God.
Ukiona Mungu ya herufi ndogo,
If you see the God with a small letter,
ujue Mungu hiyo sio Mungu aishie milele.
know that that God is not that God is an everlasting God.
Amen? Sio Mungu aishie milele.
It's not the God who is everlasting.
Lakini hapa anaambia labda huyo Mungu wako.
But here, that God, you say the God of Jonah, is written in the capital letter because it's a living God.
Anapotaja sasa Mungu wa Yona, hapa kuna herufi kubwa kwa sababu ni Mungu aliye hai. Una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee.
You that asleep and sleep, so that the shipman can sleep or rise, call upon their God.
Sasa sisi tunalala kwa sababu gani?
So here, we are sleeping of which reason?
Kwa nini hatuombi na kukesha?
Why are we not praying and coming in the night to pray?
Ndiyo maana
That's why
tuko kanisani, tumeokolewa, tunamwabudu Mungu, lakini bado tunasumbuliwa sana na mambo mengi.
we are in the church. We are born again and we are saved. And still we are being tormented.
Tunasumbuliwa sana.
We are tormented.
Watu ambao walikuwa na imani gumegume, watu waliokuwa wanamtafuta Mungu kwa bidii, mimi nakwambia hata pale walipokuwa wanajaribiwa, walipoliitia jina la Bwana, majaribu hayo yalifutika mara moja katika jina la Yesu.
And the people who have a flint faith are the people who seek diligently God. The Bible says, even when they were tempted, when they call upon the name of the Lord, all their trials and temptation were removed in the name of Jesus.
Matatizo yaliyokuwa mbele yao yaliwaondokea katika jina la Yesu.
All the problems which were ahead of them, they will all run away from them.
Maana Biblia inaeleza jinsi ambavyo tutapita katika moto, lakini huo moto hautatuunguza katika jina la Yesu.
Because the Bible says, when we pass through trials, it will come out in the name of Jesus.
Tutapita katika maji na yatatufurikia maji, lakini hayo maji hayatatuangamiza katika jina la Yesu.
We might pass through waters, and that waters, they will never come upon us in the name of Jesus.
Kwa sababu yeye aliye ndani yetu, imani tuliyo nayo katika Mungu aliye hai
Because he that is in us, the faith that we have within us, it will never leave us in the name of Jesus.
haiwezi kutuacha tupotee katika jina la Yesu. Ayubu alipita katika mambo mengi sana magumu.
Job, he passed through a lot of trials.
Alifiwa, aliondokewa na mali zake zote, alipotelewa na mambo mengi,
He died. He died with a lot of things.
And still, he was in sickness, in all kind of type of disease.
Yeye mwenyewe akaugua majipu mwili wake wote, ikawa ni ngumu kwa Ayubu. Lakini Ayubu alikuwa na imani gumegume.
He was having a flint heart.
Ayubu hakumwacha Mungu. Katika mambo yote yaliyompata Ayubu hakumkufuru Mungu kwa kinywa chake.
Job did not forsake God. In all the things, Job did not forsake God.
Matokeo yake Ayubu alilishinda lile jaribu.
The results of it, Job overcome all this temptation.
Bwana akamrejeshea katika vitu alivyopoteza maradufu.
And God returned for the things that he lost.
Na Ayubu anatufundisha hapa.
And Job is teaching us.
Angalia kitabu cha Ayubu sura 8 mstari wa 5 mpaka wa 7. Ayubu anatufundisha hapa. Mtu huyu ambaye alikuwa na imani gumegume, alipatwa na mambo mabaya, lakini hatimaye Bwana alimpa kushinda mambo mabaya kwa sababu ya imani yake aliyokuwa nayo.
Job is teaching us this person with a flint heart. And he was found with a lot of bad things. And still God make him to overcome all the problems.
Kitabu cha Ayubu sura 8 mstari wa 5 mpaka wa 7.
The book of Job chapter 8 from verse 5 to 7.
Ayubu sura 8 mstari wa 5 mpaka wa 7.
Job 8 chapters verse 5.
Msikize Ayubu. Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa.
If thou wouldst seek unto God, be time and make him thy supplication to the Almighty. If thou wilt pure the upright. And you pure the pure upright, so he'll wake for thee and make the habitation,
Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana.
and he will come.
Huu ni ushuhuda ambao Ayubu yeye mwenyewe aliona jinsi ambavyo mwisho wake Mungu alimuongeza sana maradufu.
This is the testimony that will come, that will say after thee.
Ukimtafuta Mungu kwa bidii
If you seek God
na kumsihi huyo Mwenyezi, kama utaomba kwa bidii, utamtafuta Mungu usiku na mchana kwenye mikesha, utafunga na kuomba ukimtafuta huyo Mungu, wewe ukiwa usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako.
and beseech his Almighty, if you pray diligently, you will seek God day and night. You praying and fasting for seeking God, for thou who is willing, or seeking him now, he will rise for you.
Hebu waza, Mungu aamke kwa ajili yako, sio kwa ajili ya ulimwengu.
Let God arise for you.
Lakini maombi yako yamemwamsha Mungu.
Your prayers have wakened God.
Maombi yako yamefika katika kiti chake cha enzi.
Your prayer have reaches to the hands of God.
Anasema, ni nani huyu mwanangu anayeomba?
Who that is praying?
Ni nini iliyo haja yake huyu?
What is his need?
Nani amesimama kinyume chake?
Who has stood on his time?
Anataka nini huyu Hezekia?
What is he seeking? This is Hezekiah.
Nimesikia
I have heard you, your prayer, and I have seen your tears.
maombi yake, nimeyaona machozi yake.
His tears.
Ndivyo ilivyokuwa kwa Hezekia,
It was it in Hezekiah time.
ndivyo ilivyokuwa.
How it was.
Mithali sura 8 mstari wa 7, mstari wa 17 tunapomalizia.
Proverbs
Mithali sura ya 8
chapter 8
mstari wa 17.
from verse 17.
Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Love them that loves me, and those that seeks me early shall find me.
Wanamtafuta kwa kumtafuta Mungu kwa bidii ni pamoja na kuomba, pamoja na mikesha, pamoja na kufunga, pamoja na kulia kwa machozi.
Those who seek me, seeking God diligently and praying, together with the overnight, together with fasting, together with crying.
Kumtafuta Mungu kwa bidii, kumtafuta Mungu kwa bidii.
When you seek God diligently, when you seek God diligently, when they seek me diligently,
Wanitafutao kwa bidii wataniona, wataniona. Ndugu zangu, hatujamwona Mungu. Mungu hajaona bidii katika maombi.
when we seek God,
Watu ambao hatupendi kukesha, watu ambao hatupendi kuomba, watu ambao hatupendi kuwa gumegume.
well, you have to seek God. Those who don't want to come overnight, with those who don't want to come in prayer, we don't want to come flint.
Mungu hawezi kupendezwa na sisi.
God is not pleased with us.
Alipendezwa na watu kama kina Daudi, watu ambao walikuwa ni gumegume, watu waliokuwa na imani isiyotetereka, watu ambao walikuwa na moyo wa kusitasita,
God is pleased with the people like David, or those who are diligent, those who were having faith, those who didn't have a doubt heart.
waombaji.
The prayer warrior.
Mungu akaonekana kwao.
God was seen upon them.
Hata leo kanisa tukitia bidii, kanisa tukimtafuta Mungu kwa bidii, kanisa tukiomba, kanisa tukikesha, kanisa tukifunga, kanisa tukimlilia Bwana,
Even today, the church. The church, if we put diligently, if we seek God diligently, if we pray diligently, if we continue praying, if we fast, the church, if we cry for God, and God will be seen upon us.
Bwana ataonekana kwetu. Bwana ataonekana kwako.
God will be seen upon us.
Bwana ataonekana kwenye nyumba yako.
God will be seen upon your house.
Bwana ataonekana kwa watoto wako.
God will be seen upon your house.
Bwana ataonekana kwa biashara zako.
God will be seen upon your business.
Bwana hatakupungukia wala hatakuacha katika jina la Yesu.
God will never be you, nor forsake you in the name of Jesus.
Unaziamini habari hizi?
Do you believe in this news?
Unaziamini habari hizi?
Do you believe in this news?
Unaliamini hili neno?
Do you believe in this word?
Unaliamini hili neno?
Do you believe in this word?
Mahali pale uliposimama juu. Simama juu.
Where you are, stood up.
Simama juu.
Viewers that are watching us at home, you can stood to where you are, where you're using your phone or anything.
Simama juu. Sikiliza. Adui amekuwa akikuonea hivi ulivyo kwa sababu amekukuta wewe ni mlenda.
Enemy that was tormenting you, he saw you as a weak.
Na mlenda saa zote ni wa kuteleza.
If a weak is always seen as a weak, you have become as a weak vessel.
Yaani wewe umekuwa ni utelezi.
Wakija kwako wewe ni utelezi,
When they come to you, they see you as a weak.
unawaongezea na mwendo,
They increase you.
wanateleza tu.
They always see you as a weak.
Namna hiyo hatuwezi kushinda kama kanisa,
In that way, we cannot overcome as a church.
hatuwezi kushinda.
We cannot overcome as a church.
Ikiwa tunataka kushinda na zaidi ya kushinda, ngoja mimi nikwambie,
If we want to become overcomers, the more than overcomer. Let me tell you something.
ni kweli tumeokoka, tunakwenda mbinguni,
It is true that we are born again and we are going to heaven.
lakini ukweli ni kwamba wengine badala ya kusonga mbele tunapiga mark time,
But still, them for to go forward, we are marking time.
na wengine ni kurudi nyuma kabisa.
Some are turning back.
Nyakati hizi tulizo nazo ambazo adui anajua Bwana yu malangoni.
In the time which we are into, in the time where the enemy knows the Lord is nearby.
Kama unafuatilia unabii wa siku tulizo nazo na taarifa kama zinakufikia huko uliko, utajua kwamba nyakati zimeisha.
If you go through the prophecy of this time we're into, and the news if are coming to you, the way you are, you will know the time they are ending.
Wakati nyakati zimeisha, maandiko yanasema kwamba
When the time just ended, the scripture says,
bwana harusi
the bride,
atakuja kama mwivi,
he'll come as a thief.
hakutakuwa na taarifa.
There'll be no information.
Je, taa yako imejaa mafuta
Your light is full of oil,
kama wanawali wale 10 ambao walikuwa wanamsubiri bwana harusi ili waweze kuingia harusini?
as these who are ready, or those who are waiting, so that they will enter into marriage.
Biblia inaeleza jinsi ambavyo watano taa zao zilijaa mafuta.
The Bible says how these five, their lamps were full.
Walikuwa ni watu walio imani gumegume.
These are the people with the flint faith.
Watano taa zao hazikuwa na mafuta.
And five of them, their lamps, they were not full.
Katikati ya usiku wa manane wakawaomba wale wenye mafuta mafuta ili waweke kwenye taa zao, lakini wakaambiwa kwamba mafuta haya hayatatutosha sisi na ninyi, ni heri kama mngalikwenda mjini mkanunue mafuta ya kuweka kwenye taa zenu, lakini haya yaliyoko yatatutosha sisi wenyewe.
In the mix of the night, they pray with those who were having oil. They say they put on their, and they say this oil will never be enough for them. They say it is good for you to go and seek, for seeking your own water. But the ones that we have here is only for us.
Wale walipoondoka kwenda mjini kununua mafuta, ndipo bwana harusi alipokuja.
When they come out and go to the town to seek for water, it's when they
Vikasikika vigelegele, zikasikika shangwe.
were heard, people just whispering, and they were heard that people were praising.
Wale watano wakawa wako tayari pale na taa zao zinawaka.
And the five of them, they were ready.
Mlango ulipofunguliwa wakaingia bwana harusi na wale wanawali watano kaingia, mlango ukafungwa.
When the door was open, the one who was there with them, the door was shut.
Baadaye wakaja wale wanawali wengine watano waliokuwa wameenda mjini kununua mafuta, wakakuta mlango umefungwa.
And later, when they came, those all of them, they found the door.
Wakajaribu kugonga, tufungulieni, sisi ni wale ambao tulienda kununua mafuta, tumekuja.
They start knocking and say, open the door for us. We are one among them. We have come.
Wakaambiwa hatuwajui ninyi mtokako.
And they were told, we didn't know where you're from.
Wale ambao walikuwa tayari wakampokea bwana harusi wamekwisha kuingia, na lango hili likifungwa halifunguliwi tena.
And those who were ready, they were ready. And when this door is open, it will never open again.
Ndivyo itakavyokuwa kwetu,
And that's how it's going to be.
ndivyo itakavyokuwa kwetu.
And that is how it's going to be to us.
Tunafikiria kwamba tutapewa taarifa juu ya ujio wa Yesu, ndipo mtu aanze kumtafuta Bwana, ndipo mtu aanze kukesha, ndipo mtu aanze kuomba, ndipo mtu awe na imani hii.
We think that we'll be given any information on the coming of Jesus. Until the person will come and seek God. And the person will start welcoming and start praying. And the person will have that kind of thing.
Hii imani haipatikani kwa dakika 5, ndugu zangu, wala sio kitu cha siku moja.
This first is not seeking to man. It's not a thing of one day.
Hili jambo ni jambo ambalo tunatakiwa mtu uende nalo, yani uliishi siku kwa siku ukimwomba Bwana, siku kwa siku ukiendelea kufunga, siku kwa siku ukiendelea kukesha na kutafuta uso wa Bwana.
This is the act that he should walk with it. You will live to it each and every day. That you continue and praying for it. That you always continue praying for it and seeking the face of God.
Lakini tukidhani kwamba tutaambiwa sasa anzeni kufunga, Yesu wiki ijayo anakuja, unajidanganya nafsi yako.
Bad thing is that now you'll be crying to yourself.
Wanawali wale ambao watakuwa tayari na taa zao zimejaa mafuta wataingia.
These who are ready at this time, they'll be full.
Na ndivyo ilivyo hata katika maombi yetu tunayoomba na mafanikio.
And it's how it is in the prayer we are into.
Hatuwezi kufanikiwa na kustawi katika Bwana ikiwa sisi
We cannot nourish and flourish if we don't believe.
hatujakaa katika level ambayo Mungu anatuhitaji.
We are not settled and the things where God is needing of us.
Hatutakuwa tofauti na omba omba wengine ambao wanaomba omba na kubahatisha na hawapokei kitu.
We never like being those who are beggars, because the beggars, they will never receive anything.
Na ndivyo tulivyo.
It's how even we are.
Imani zetu zimekuwa haba kama ilivyoonekana kwa Petro.
Our faith have become less, as it was in the time.
Lakini Bwana leo anatufundisha, anataka tuwe na imani kubwa, tuwe na imani.
But today the God is teaching us that we should have faith. We should have faith.
Amen.
Amen.
Na jambo hili kama nilivyosema ni kwa njia mbili, kwa njia ya mafundisho na kwa njia ya maombi.
In this act, as I was saying, it is in two ways. And through faith and through prayer.
Unapojaa neno, ukajaa maombi, wewe unakaa level, upo sawa sawa, huwezi kubabaishwa na kutishwa na jambo lolote.
When you're filled with the word and you're filled with prayer, you will stay in a level situation. You'll stay in a good way. You will never be moved with anyone.
Hata ukiambiwa corona hiyo iko mlangoni, corona, watu wanakufa huko, utasema wewe corona, kwa jina la Yesu simama hapo hapo.
If you're told corona is nearby and people are dying, you said corona in the name of Jesus. Stood there.
Kwa njia uliyotokea, kwa njia hiyo utapotelea katika jina la Yesu.
From the way which you came in, and that way you run away in the name of Jesus.
Kinyume cha hapo, tutaanza kulia kama wanavyolia watu wengine ambao hawana Mungu,
Against that, we'll start crying as the people started crying.
kwa sababu jambo hilo limekuja kwa ghafla, halikuwa na taarifa.
Because that act is come to that kind without information.
Na ndivyo ilivyotokea juzi hapa makanisani, watu wanaomwamini Mungu wakapotea,
In the church, the people who believe in God,
watu hawaendi tena kusali, wanamwogopa huyo mtu anaitwa corona,
people they don't go to pray because they are sick of corona.
wamejificha.
They are hiding themselves.
Mungu anasema wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi wengine, tumwabudu Mungu usiku na mchana.
God has said, do not stop gathering as the people used to gather, praising God day and night.
Watu walikuwa hawaji ibada hapa, wanamwogopa nani? Mungu mwingine anaitwa corona.
They are seeking, they are run away from who?
Hivi unadhani Mungu aliye hai pale alipokuwa ameketi alitufurahia?
Because
Alikuwa radhi na sisi?
he was not happy.
Alikuwa radhi na sisi?
Was he happy with us?
Alilishangaa kanisa la Mungu, alilishangaa.
He was surprised with the church of God.
Daudi aliyekuwa gumegume, mauti ilipomzunguka, mauti ilipomjia, ndipo alipoliitia jina la Bwana.
David, who was righteous, who was surrounded with death, it was where he called upon the name of the Lord.
Akamwambia, nani wewe mauti umekuja hapa?
And he told you, why you death come?
Kwa jina la Yesu. Yuko Mungu wangu aliye hai, yuko Mungu wangu aliye uzima.
In the name of Jesus, there is a living God who is alive.
Yeye ni uzima, na uzima huu unanikalia mahali hapa.
He is the everlasting God.
Mauti kwa njia ulioingilia, kwa njia hiyo hiyo potea katika jina la Yesu.
Because the death you have come. Now in the name of Jesus.
Tunaungana na wengine, jamani,
Because we go together with them and say, hey, beloved, Lord, help us.
Mungu tuhurumie. Wewe umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachofanya nini, kitakachokudhuru.
You have been given authority. Step down snakes and snakes. And all the powers of the enemy. And nothing, and nothing,
Lakini kwa sababu ya upungufu wa imani,
because of lack of faith.
tumepungukiwa na imani, na imani haiji hivi hivi ndugu zangu, lazima tuchukue hatua
We have lack of faith. And faith doesn't come this way. We must take steps all the time.
wakati wote, tuwe na imani gumegume.
We must overcome.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Lazima tuwe waombaji,
We must be becoming a prayer warrior.
kuwe na ratiba za maombi, maombi ya mkesha.
We must have the timetable of prayer and also the prayer number.
Wewe mwenyewe bila ratiba hizo, wewe mwenyewe nyumbani kwako unalo jambo lako, utafute uso wa Bwana, omba, funga.
You yourself, you have your problem, your thing. Seek the face of God.
Sio lazima uambiwe na kanisani kwamba leo ufunge hiyo shida yako, ufunge.
Pray, fast. Just pray and fast.
Funga mwenyewe, omba mwenyewe, kesha mwenyewe.
Just pray. Keep on praying.
Hiyo bidii Mungu anaiona, asema utamuona.
All the time. And God is always good.
Huyo Mungu utamuona.
You see God.
Huyo Mungu unayemtafuta na kwambia utamuona bila shaka katika jina la Yesu.
You will see God all the time. In the name of Jesus.
Mchana wa leo,
Today,
kwanza wewe ambaye
for that one who is not born again,
hujaokolewa, hii dunia imekwisha kubadilika sana.
this world is full of things.
Kama hutakuwa na huyu Yesu
You don't have this Jesus,
mponyaji, Yesu anayeokoa.
the healer, this Jesus who saves.
Nyakati hizi tumeambiwa kutakuwa na matetemeko ya nchi, kutakuwa na magonjwa mengi,
In this time which we are told, there are so many things, there are so many diseases,
kutakuwa na mambo mabaya mengi yanakuja.
and there are so many things will come.
Juzi hapa tumeambiwa kuna ugonjwa mmoja unaitwa mgunda.
Today, this recently, it comes this kind of disease which is known.
Umesikia? Mmeusikia ugonjwa wa mgunda huu?
There is a disease that is common, and the person will come out with the blood from the and it fall down.
Ambao watu wanatoka damu puani, alafu wanadondoka. Ugonjwa huu upo, na bado kuna magonjwa mengi yatakuja.
This disease is said, and still there are so many diseases.
Hakuna kitu kitakachotusalimisha.
There is nothing that will come.
Usitegemee madaktari, Mtegemee Mungu ambaye yeye atazuia kabisa usipate ugonjwa huo katika jina la Yesu.
Do not depend on the doctor. Depend on the God who will put the end of this.
Usitegemee bima.
Do not look upon the things.
Mimi nina bima ya afya.
Because I have this.
Nenda ukawauliza watu wanaokufa kule kama wana bima za afya.
Just go and ask those who are dying.
Wanazo.
They have them.
Bima ya afya itakusaidia tu kupata matibabu kwa bei au kwa unafuu, lakini bima ya afya haizuii mauti.
They have this. They will have, but still it will never remove you.
Kama kuna wakati ambao unatakiwa kuwa karibu na Mungu kwa ajili ya matetemeko yanayotokea na mambo mabaya yanayotokea.
If there is a time that you need to be close with God, it is now. And the things which are happening.
Tumeshuhudia hali ya hewa sio kwa kawaida Dar es Salaam, kuna baridi kali.
We have witnessed so many things. It is very cold.
Nimekuwa nikiwaza kwamba litakapokuja joto litakuwaje?
I begin asking if it will come, the hotness.
Je, joto nalo likiwa kali
Would the hotness come? What will happen?
maradufu?
More than.
Maana Ulaya ni sehemu ambayo inajulikana kwa baridi kali, lakini Ulaya safari hii kuna joto limetokea huko, wao wenyewe hawaelewi.
Because in Europe, it's known with this. It is hot. They don't even know.
Utakimbilia wapi?
Where would you run to?
Kuna daktari wa kuondoa joto kali hapa?
Do you have a doctor to remove this?
Kuna anayeondoa joto kali?
Is there anyone to remove this kind of disease?
Huu ni wakati wa kuhakikisha kwamba upo karibu na huyu Yesu ndani yako.
I'm telling you today, this Jesus,
Haya ndiyo yaliyotabiriwa nyakati za mwisho.
this was prophesied in the end time.
Na ukiwa ndani ya Yesu, hakikisha ya kuwa
If you're in Christ, make sure
wewe imani yako imekaa vizuri.
your faith is good.
Maana yeye ajaye anakuja wala hatakawia.
Because he that he comes, and he'll never forsake.
Amen. Kwa sababu hiyo, kabla tujaanza kuomba,
Because of that, before we start praying,
nichukue nafasi hii.
I want to take this time.
Wewe ambaye unataka kutoa maisha yako kwa Yesu,
You that wants to give your life to Jesus, and you want to pray,
unataka kuokoka siku ya leo, baada ya hapo tunakwenda kuomba Mungu aachilie imani.
and we want to pray that God to release faith,
Maana tuna uwezo kuomba Mungu atuongezee imani, na tutaomba hapa Mungu atuongezee imani.
because we have that faith for God to increase us faith.
Na tena nakwenda kuomba kila kinachozuia usiombe.
And we are going to pray that everything that is blocking us to pray, if there is a demon, if there is a witch doctor, today it must be known.
Kama kuna pepo wanaokuzuia usiombe, kama kuna wachawi waliokuroga usiombe, leo hapa kitaeleweka katika jina la Yesu. Lakini katika hatua ya kwanza, okoka.
In one step, you just get born again.
Wewe ambaye unataka kuokoka, sogea hapa.
If you want to born again here, stretch your hands forward.
Nyosha mkono wako, sogea hapa. Nikuombee. Njoo. Mungu akubariki. Njoo tu hapa.
May God bless you.
Ni jambo jema sana litakalofungua milango ya baraka.
It is a very good thing.
Sogea hapa wewe ambaye unataka kuokoka. Basi fuatisha sala hii.
Follow these words
Sema Bwana Yesu.
and say, Lord Jesus,
Kwa sauti, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini.
with a voice, Lord Jesus, you have heard.
Bwana Yesu, nisaidie mimi nami nipokee imani yako iliyo gumegume.
Lord Jesus, help me. I will receive the faith which is more flint faith.
Nisamehe dhambi zangu zote, nisafishe kwa damu yako Yesu, nitakase Bwana Yesu,
Forgive all my sins and cleanse me with your blood. And cleanse me. Then we have sinned.
lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu,
And remove my name from the book of condemnation and write my name in the book of life.
liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus, for saving in your name.
Amen.
Amen.
Baba, asante Bwana uweza Mungu rehema kwa ajili ya watu hao ambao Mungu wewe uliwajua hata kabla wao hawajajua kwamba siku hiyo leo watu watakujia.
Lord, thank you for your mercy for these people, because you knew them, because before you knew them, they'll come to you and beseech you.
Ninakusihi kama tulivyojifunza Bwana Yesu, imani yako iwe juu yao, usiwapungukie wala usiwaache, lakini kama jinsi walivyosikia, walivyojifunza, na iwe kwao hivyo leo katika jina lako Bwana Yesu.
As we have learned, your faith, the which is upon them, it will never forsake them and never leave them. As the way they were, as the way it is, let it be in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Sasa simama pale ulipo, simama. Ni wakati wa kumwomba Bwana. Ni wakati wa kumwomba Bwana. Ni wakati wa kumwomba Bwana. Njoo mbele za Bwana sasa, muombe Mungu ambaye Bwana, ninaamini katika neno hili umenifundisha, kwa sababu wewe umekusudia mimi niwe na imani iliyotimilifu, mimi niwe na imani iliyo imara, mimi niwe na imani isiyotetereka, Nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Bwana Yesu, maana umesema nikapate kuona imani, imani iliyotimilifu, nikapate kuona imani iliyotimilifu katika maisha yangu. Basi nisaidie kama nilivyojifunza neno hili nipate kulitendea kazi. Utaomba namna hiyo, utamwomba Mungu kwa kadiri ya jinsi ulivyoelewa. Utautafuta uso wa Bwana, mwambie Bwana, sikuachi leo mpaka unibadilishe, nibadilishe, nibadilishe. Ninahitaji imani hiyo, nibadilishe Yesu, nibadilishe Yesu. Utashangaa, utashangaa, utapata uzima, utapata uponyaji. Hata mambo mengine ambayo ulikuwa nakubabaisha kwa sababu ulikuwa na imani haba yanakwenda kuondoka, yanakwenda kuondoka. Utashangaa umefunguka, utashangaa umepokea. Paza sauti yako, omba, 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 omba. Mwombe Bwana, mwombe Bwana, omba, omba, omba. Paza sauti yako, paza sauti yako kwa imani. Ikiwa una imani, paza sauti yako, omba, omba kwa sauti. Mwambie Bwana, umenifundisha Bwana, nimeweza kuona jinsi ambavyo nimepungua, lakini siku ya leo, siku ya leo Bwana, ninahitaji msaada wako, nibadilishe, nisaidie, nibadilishe. Ni kweli umesema roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Lakini Bwana, ninahitaji nienende kwa roho, nienende katika roho, nienende katika roho, nienende katika roho, niwe mtu wa imani, niwe mtu wa imani. Maana umesema imani, pasipo imani siwezi kukupendeza, pasipo imani siwezi kukupendeza. Na kwa sababu hiyo ninahitaji imani, ninahitaji kukupendeza wewe Bwana. Maisha yangu, maisha yangu yakupendeze Yesu, yakupendeze Yesu. Iko wapi imani gumegume? Iko wapi imani gumegume? Aliitoa wapi Paulo mtume? Aliitoa wapi Ayubu? Aliitoa wapi Bwana Hezekia? Hezekia na wengine wengi walikuwa na imani gumegume, walitoa wapi? Oh Bwana Yesu, usiniwache, usiniwache, usiniwache. Siku hii ya leo, siku hii ya leo ninahitaji unipe imani, unipe imani iliyo kubwa, unipe imani iliyo kubwa, unipe imani iliyo kubwa. Wengine Bwana walikuwa wanaomba, walikuwa wanaomba, watu hawa akina Daudi walikuwa wanaomba usiku kucha, akina Paulo walikuwa wanaomba usiku kucha. Yesu, wewe mwenyewe ulikuwa ni mwombaji, ulikuwa ni mwombaji, ulikuwa ni mwombaji, ukawa na imani, ukawa na imani, ukawa na imani. Bwana nisaidie mimi nami, nisaidie Baba, niweze kuomba, niweze kuomba, niweze kukesha na kuomba, niweze kuomba, kufunga na kuomba. Unazuiwa kuomba. Kuna roho inayokuzuia kuomba. Kuna watu ambao hawawezi kuomba. Kuna vizuizi, kuna vizuizi vya maombi. Siku ya maombi unaumwa, siku ya maombi kuna udhuru, siku ya maombi kunakuwa na shida. Njoo hapa mbele, pita hapa mbele. Ukijaribu kuomba hivi unaona vitisho, unaona vitisho. Kuna vitu vinakuzuia, kuna vitu vinakutisha, kuna sauti unazisikia, kuna mambo yanakupata, huwezi kuomba. Pita hapa mbele, weka mstari hapo mbele, weka mstari hapo mbele, weka mstari hapo mbele. Nani anazuia maombi? Nani anazuia maombi? Nani anazuia maombi? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waachie watu hao, waachie watu hao, waachie watu hao, waachie watu hao, haraka haraka, hizo madhabahu zenu tunazivunja leo kwa jina la Yesu Kristo. Achilia, achilia, come on, come on, achia, achia, achia. Mnazuia usiombe nani? Kwa jina la Yesu, kwa mamlaka, moto, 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 moto. Tunaharibu kila mamlaka leo, tunaharibu kila roho leo. Ninyi ambao mnaokalia watu wao na kuwazuia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, achilia kila mamlaka, kila miungu, kila madhabahu kwa jina la Yesu. Moto teketeze kazi za kila namna, roho za kila namna. Tunabomoa, tunavunja, tunaharibu, tunabomoa, tunavunja. Achia, mwacheni mtu huyu, mwachie haraka, haraka, haraka. Get out, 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 out. Fire, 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 fire. Achia, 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 achia haraka, achilia haraka. Mwacheni huyu, mwacheni huyu, mwacheni huyu, mwacheni huyu. Moto, moto juu yenu, moto juu yenu kwa jina la Yesu. Madhabahu zenu moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo. Achia, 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 achia. Watu wa Mungu na makusudi nao, watu wa Mungu na makusudi nao. Tunabomoa kila mamlaka, kila mamlaka kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia haraka, achia haraka, haraka kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana. Makofi kwa Yesu.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota.
Ubarikiwe sana. Karibu.